Omba Mungu akapate kuweza kwenda kuwarehemu na kuwatoa katika maagano yote ya uovu, maagano yote ambayo yalisababishwa na dhambi na makosa na uasi ambao ulifanyika juu ya bara hili. Mungu akapate kuweza kuwatoa katika huo utawala na hayo mateso dhidi ya Ibilisi. Maana tunajua maasi yanapofanyika, dhambi inapofanyika, makosa yanapofanyika, mkono wa Mungu unatoka na utawala unakuwa chini ya Ibilisi. Tukawatoe katika utawala wa Ibilisi, tukawatoe katika utawala wa Ibilisi. Mungu akapate kuweza kuwarehemu katika ghadhabu hiyo, katika maumivu hayo. Mungu akapate kuweza kuwakumbuka tena, akawatoe chini ya utesi wa Ibilisi na huo utawala ukavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaleta tena bara hili la Australia ya mfalme. Tunajua kuna uovu ambao umefanyika, tunajua kuna dhambi nyingi ambazo zimefanyika na makosa yaliyo mengi e Bwana, na uasi ulio mwingi e Bwana. Lakini Baba, tazama, tunakuja tena kama kanisa tukikuomba wewe Mungu mkuu wa neema na rehema, Baba, ukapate kuweza kuwatoa chini ya huo mkono wa kutawaliwa na Ibilisi. O rabazita ya kaya rabositi lipo hikaya rabahande lebozitaya rata ya kaya bahande lipo hikaya bazete teleba ya kaya rabosa shakaya bahanta ya rabozete lipo hikaya rabahande lebosikaya rata taya rabosete televa lipo hikaya bazete telebahanta ripozete leba ya kaya bahando zivaya taya basaka lipo hande rebosete lipo ya hikaya bahande lebozete teleba la prahande rebozete leva hikaya bahande lipo hikaya rabazata ya kaya bahande lebosata. Baba, tunatubia kila uovu. Baba, tunatubia dhambi zote, makosa yote na uasi wote ambao wameufanya e Bwana. Tunamimina damu ya Yesu e Bwana juu ya kila uovu, juu ya kila dhambi, juu ya kila makosa na juu ya kila uasi uliofanyika juu ya bara hili la Australia. Baba, wa uhalali ambao waliweza kuutoa wao wenyewe kama loophole, kama shimo e Bwana la shetani kuweza kuwapandia. Baba, tunatubu na kuungama e Bwana hilo lango waliolifungua kwa uhalali e Bwana, ili kuweza kutawaliwa na Ibilisi, ili kuweza kukaa chini ya mkono wa utesi wa Ibilisi. Baba, tunalifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunafunga hilo lango, tunafunga hilo lango kwa damu ya mwana kondoo. Tunafunga hilo lango kwa jina la Yesu Kristo. Rapa ya kayaboze tereba hakayaba liproya anderebose telebahika zavahanta ya rabosika lipro handerevozete teleba lipro handerebosita yaba. Baba, hilo lango ninalifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hizo ngome, hizo falme, hizo tawala e Bwana za nguvu za giza juu ya bara hili la Australia, ninazifunga e Bwana, ninazikamata e Bwana, ninaziangusha, ninaamuru zianguke kwa jina la Yesu Kristo. Fall in the name of Jesus. Fall in the name of Jesus. Fall in the name of Jesus. Toa mikono yako Ibilisi, toa mikono yako Ibilisi juu ya bara hili. Tunakushurutisha sasa, toa mikono yako, maana mamlaka na nguvu tumepewa kuangusha ngome, kuangusha tawala pamoja na falme. Rata ya rabosika lipo hande rebosete teleba ripo ya hikaya bahande zava hande rebosete reba yakaya rata taya rabosete reba ikaya bahando.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, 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 Lord.
Baba, tunaangusha hizo ngome, tunaangusha hizo falme na tawala zote Bwana, tunaziweka chini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, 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 Jesus. We worship.
Zianguke sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Father, we thank you. Glory be to you.
Tunakatakata hizo madhabahu zote za nguvu za giza, tunakatakata hizo madhabahu zote za Ibilisi e Bwana, tunaziangusha kwa panga za moto e Bwana, moto ule wa Roho Mtakatifu, moto ule ulao e Bwana.
We worship. Father, we thank you. Thank you so much. Glory be to you. Makababa.
Fall in the name of Jesus.
Makasaka.
Fall in the name of Jesus. We command them to fall.
Makasaka.
We command them to fall. Zakaya bahande lebo sita.
Makasaka.
Rata ya bahande lebo zikaya.
Masaka makaba.
Repopopo hikaya ba.
Masaka ndelebe.
Rapahanto yobosa. Riabahande lebo zikaya.
Masandelebe.
Rabahakaya bosete. Fall in the mighty name of Jesus.
Rosaka mama kandelebe.
Fall in the mighty name of Jesus. Tawala zote Bwana, yale ule utawala wa Ibilisi e Bwana, wale wakuu wa anga, zile ngome zote, Zile falme zote, zile nguvu zote za ibilisi e Bwana, tunazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kuangusha hizo ngome, na kuangusha hizo falme, na kuangusha hizo tawala kwa jina la Yesu Kristo.
Maseke makababa. Makana Rosaka mama. Oh Jesus. Rakaseke babaka. Makandere mekish. Rosaka baba bosa. Makandere mekeshaka baba.
Anguka na uachie bara hili, anguka na uachie bara hili la Australia, anguka na uachie bara hili la Australia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mandere meshaka baba. Rosaka baba. Makandere meke.
Zata ya kaya bahande lebo sika ya rabo sata.
Rakaseke Roshaka mama ndoroseke.
O ribo zete leba hande lebo sikaya.
Makariandorosaka baba.
Zavahanta ya rabolika ya ba.
Makandere mekeshaka baba.
Rata ya bahande lebo zite tehika.
Mandere mekere akaba.
Loprohande lebo sete leba haka ya bahande.
Masizi makora makati.
Ibilisi, toa mikono yako juu ya bara la Australia.
Mandere mekeshaka baba.
Hili ni amri wala sio ombi.
Makandere mekeshaka baba.
Toa mikono yako sahihi kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo.
Makandere mekesha. Rosandere mekesha.
Zata hikaya bahande libro hikaya rabazata rataya bahande lebosika ropose teleba hikaya bahande libro hikaya rabazata tayaba libro hande lebosete televa libro hande lebozikaya riata yakaya rabasete libro hikaya bazata tayara bahando.
Makore makare. Mandere Makore Mandere sakaba. Mandoro sakaba. Ramandere mekesha. Rosizi Ramakababa. Makari ande Masizi makoro baba.
Fall in the name of Jesus. Shabahande lebozikaya bahando.
Makandere mekesha kababa.
Baba, tunakushukuru, asante kwa wingi wa neema zako.
Father, we thank you. Glory be to you, Jehovah.
Baba, wewe ndiye Mungu utupendaye.
Oh, rimakasaka. Makandere mekesha.
Tunasema asante e Bwana kwa rehema zako, kwa neema yako Mfalme.
Rosandere Makore mekesha baba.
Zaya bahando ropo hika ya raba zete teleba yaka ya rabahando rapa ya taya rabo sete leba hikaya.
Rose meke makara na meke. Rose. Father, we thank you.
Sasa tutaenda kuingia ombi letu la pili, tukiendelea kuombea bara hili la Australia. Tutaenda kuomba ufalme wa Mungu ukapate kuweza kushuka. Kwenye kitabu ni ombi letu namba 4 kwenye kipengele cha kuombea mabara, ombi letu namba 4 kwenye kitabu. Tutaenda kumwomba Baba katika jina la Yesu ufalme wake ukapate kuweza kushuka na kuenea kwa ajili ya ukombozi wa bara hili la Australia. Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi mlango wa 2 mstari wa 8 linasema, uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Zata ya bahande lebosika. Tutaomba ufalme wa Mungu ukapate kuweza kushuka juu ya bara hili, ili utawala huo ukawe chini ya Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aliye hai.
Rasaka. Rosaka.
Zata ya bahande lebosika.
Rosandere.
Na Bwana anatuambia tumuombe naye atatupa mataifa kwa urithi wetu.
Rosaka baba. Makariandere.
Zata ya bahande, na miisho ya dunia kuwa milki yetu.
Rosaka mama kandere.
Zitaya hikaya bahando lapro hikaya rabazete lebahika rata ya rabahande levozika ya bahando lipro hikaya bazete televa ya kaya rabahande lipro hikaya rabazata ya kayaba lipro ya hande lebosa kayama lire bozika ya rabahando shataya hikaya rabazete teleba ya kaya rabosa labro hikaya rabahata ya rabazata lire bozika ya rabahande lebosika rapa ya kaya rabahanta ya rabahando livoya hikaya bazete lipo hikaya rabazata tayabahikaya rapa yande lebozete lebahakayaba.
Makariandere mekesha. Ora mandere mekesha. Rasi makoro Rimakorobo sandare. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu Bwana, tunakutukuza. Asante kwa sababu umetupa tena fursa hii ya ajabu na adimu ya kusogea mbele yako Bwana kwa ajili ya bara la Australia. Nasi unajua kabisa neno lako linasema maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii. Ulisema tuombeane sisi kwa sisi upatapo kuponywa. Unajua kabisa kwamba ulisema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, amini na kubatiza watu, siamini utahukumiwa.
Baba, tunaomba ufalme wako ukapate kuweza kushuka kwa jina la Yesu Kristo. Ufalme wako ushuke e Bwana, ushuke kwa bara hili, ushuke kwa ajili ya ukombozi wa bara hili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunatamka e Bwana, oh, neema yako ikashuke Bwana.
Yesu makaseke amakariandere makoriandere miseke masizi makorobo makandere mikesha rosakabababu makandere biki rosandere mikesha.
Tunaomba neema yako e Bwana, maana wala sio wao waweza kukuchagua wewe e Bwana, ila ni yeye Bwana na Mwokozi wetu, yeye aliyeacha enzi yake pale mbinguni e Bwana, yeye aliyeacha utawala wake pale mbinguni kwa ajili yetu wanadamu.
Lord, unajua Bwana, pengine hatuwezi kwenda Australia, pengine hatuwezi kwenda kuhubiri Australia, lakini wewe Mungu, kupitia maombi haya, inua Bwana watumishi wako mbalimbali waingie Baba kwenye bara zima la Australia kwa jina la Yesu Kristo.
Zata ya rabahando lipo hika ya rabazete televahika ya bahantayama riaba zete reba ya kaya, yeye e Bwana akapate kuweza kuachilia neema hiyo, neema ambayo e Bwana hata sisi kupitia neema hiyo tumepata kuweza kukombolewa. Baba, tunaomba ufalme wako ukashuke, ili wale ambao umewaandaa e Bwana kwenda kuingia katika bara hili wakaweze kupeleka Injili.
Baba, neema yako ikasambae Australia nzima, Australia nzima, Australia nzima, Australia Nzima, Australia nzima, neema yako Bwana Jehova, ninaomba neema yako Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako Yesu, ninaomba neema yako ikashuke Bwana Australia, ikashuke Australia Bwana.
Nani ajuae e Bwana, yamkini hata hao ambao umewaandaa kwa ajili ya bara Wapo ndani ya kanisa letu Mfalme, wapo ndani ya kanisa hili e Bwana, hata kama hawapo hapa, hata wakiwa ndani ya Tanzania, hata wakiwa ndani ya Afrika, hata wakiwa ulimwenguni kote, popote pale walipo e Bwana, ufalme wako ukashuke, malango yakafunguke, wakapate kibali cha kuweza kuingia Bwana na kupeleka injili ndani ya bara hili kwa jina la Yesu Kristo.
Rababosanda Bwana, watu wengi wakaokoke, watu wengi wakakujua wewe kama Bwana na Mwokozi, watu wengi wakufahamu wewe kule Australia.
Zaya bahande rebosika ripo zetetelevaya kayarabazetea riata ya kaya bahando lipo hika ya rabazete televa ripo ya kaya rabahanta ya rabosikaya oziva yande lebosika rata ya rabahande ripo popo hika ya ba rata ya rabahanta ya ma livo zika ya bahando ripo ya ikaya bazete televayando rata ya rabazika ropo ya kaya bahande lebosika.
Baba, tunaomba ufalme wako ushuke, ufalme wako ushuke, ufalme wako ushuke, ufalme wako ushuke. Baba, tunaomba ufalme wako ushuke. Yesu, tunaomba ufalme wako ushuke. Makariana la masaka manerimekeshaka makarianerimeseke lokobobobobobo makarianerimeshaka rokosanerimekesha.
Baba, tunaomba anga likafunguke kwa ajili ya ufalme wako kushuka juu ya bara hili, malango yakafunguke kwa ajili ya ufalme wako kushuka juu ya bara hili. Zata ya rabahaka ya ba lipo zeteleba livahande leboseteteleba ikaya riata ya rabahande lebozika ya bahande lebosata.
Ufalme wako ushuke Bwana, ufalme wako ushuke, ufalme wako ushuke Bwana, ufalme wako ushuke Bwana, maana ulisema katika neno lako Bwana.
Baba, ufalme wako, ufalme wako, Lord, thy kingdom come, thy kingdom come, thy kingdom come in the name of Jesus. Zivahaka ya bahande lebosata ya bahaka Holy prohika ya bahande lebozitaya zaka ya rabosete lebahando robozika. Na ombi letu la mwisho kwa mabara, taenda kuomba ombi la tano katika kitabu, ombi la sita, samahani, ombi la sita katika kitabu. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali mlango wa 14:19 linasema, wabaya huinama mbele ya wema na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Wabaya huinama mbele ya wema na wasio haki malangoni mwao wenye haki. Tutaenda kumwomba Mungu katika jina la Yesu tukatiishe malango ya bara hili la Australia. Tunaenda kutiisha malango yote na kila mtu anayetumika kuchelewesha injili kuweza kusambaa kwa nguvu za uchawi na nguvu zote za ibilisi wainamishwe sawa sawa na maandiko yanavyotuambia, na wakapate kuweza kusambaratishwa na mipango yao yote ifutike kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Tunaenda kuomba Mungu nguvu zake zikashuke kwenda kinyume ya nguvu zile za kichawi na za kishetani ambazo zinapambana na injili kuweza kuingia katika bara hili. Maana neno la Mungu linatuambia yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule wa ulimwengu huu. Basi tukiwa na ujasiri huo, tukaombe Mungu wetu akapate kuweza kufunga ya malango ya kichawi, malango ya ibilisi na watendakazi wake wote, ili injili ikapate kuweza kuingia juu ya bara hili na watu wakapate kuweza kukombolewa kwa utukufu wa yeye Bwana aliyetuita katika neema hii ya wokovu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, tunakuja tukikushukuru juu ya bara hili la Australia Bwana. Tunasema asante Mfalme, maana ndiye wewe hata uliolifanya, maana wewe ndiye muumba wa vyote e Bwana, vile vinavyoonekana na hata vile visivyoonekana Mfalme, ndiye wewe e Bwana. Wewe ndiye muumba wa wale wanaokuabudu na hata wale wasiokuabudu. Bado wewe ndiye Mungu muumba wa vyote. Na Baba, kwa kuwa sisi tunatambua wewe ni nani, wewe Mungu wa Abraham, wewe Mungu e Bwana, tunaliitia jina lako e Mfalme, tunaliitia jina lako e Bwana. Zata ya rabasika ya bahande. Baba, tunakuja tukiomba mkono wako wa hasira Bwana ukashuke juu ya wale wote ambao wamefunga anga la bara hili la Australia e Bwana, na ambao wanasababisha kazi za kichawi na kazi zote za ibilisi kuweza kuendelea kusimama na injili zipate kuweza kupata mpenyo katika bara hili. Baba, hao wote wanaotumikia kwa namna hii ya Mfalme, tunawaangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunawaangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wakaanguke Mfalme, wakateketee kwa moto ule ulao, wakateketee kwa moto ule ulao, wakatoe mikono yao juu ya bara hili, wakatoe mikono yao juu ya bara hili. Hizo roho wanazozitumikisha, hizo roho za kuchelewesha, hizo roho za stagnation, ili injili isipate kuweza kupita. Baba, Tunazifunga hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunaangusha hizo roho Bwana, tunaangusha hizo roho Bwana, tunaangusha hizo roho Bwana, na mipango yao yote ya kiibilisi, mipango yao yote ya kishetani, mipango yao yote Bwana ya kichawi, tunaifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaangusha Bwana kila aina ya kazi za uovu, tunaangusha kila kazi za uovu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Zaya bahande lebosika ya rabasata tayaba oria bahande lebozikaya. Baba, tunakushukuru Mfalme, tunasema asante, maana neema zako ni kuu mno na rehema zako ni kuu, e Bwana. Rapa ya kaya bahande lebozita ya kaya bahando riata ya kaya bozete leva. Baba, pokea shukrani na utukufu, maana ni wewe mfalme wastahili. Amen.
Jina lako Yesu Kristo liye hai, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Basi tunaenda kwenye maombi kwa ajili ya mataifa yafuatayo. Tutaomba kwa ajili ya United Arab Emirates, ni taifa la falme za Kiarabu. Tutaombea pia na Vietnam. Hiyo ufalme wa nchi za Kiarabu ina idadi ya watu milioni 9.89 na ambao ni Wakristo ni asilimia 12.6 pekee. Na Vietnam idadi ya watu ni milioni 96.2 na ambao ni Wakristo ni asilimia 6.1 pekee. Ukiangalia katika mataifa haya idadi ya Wakristo ni ndogo sana. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kuombea mataifa haya mawili ili watu katika mataifa waweze kuokoka. Tutaenda na ombi letu la kwanza na andiko nanga lipo katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi mstari wa 18 ambao unasema: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wake wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Tukiangalia hapa, tunaenda mbele za Mungu kuweza kuomba Mungu wetu aliye juu mbinguni akaweze kuachilia roho ya hekima na waweze kufungua macho, waweze kujua ukuu ulio katika utukufu wake na waweze kutiwa nuru. Basi tutaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, achilia roho wa hekima na ya ufunuo ili watu wa mataifa hayo waweze kukujua wewe na kuona siri zilizofichwa ndani ya neno lako, ili kuigusa mioyo yao, wasiookoka waweze kuokoka.
Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuheshimu Baba, tunasema asante, asante kwa ajili ya muda huu ambao Baba tena umetupa kusogea mbele yako Baba, kwa ajili ya kanisa lako.
Basi nenda mbele za Mungu, mtumishi wa Mungu, katika jina lako Yesu Kristo liye hai.
Asante kwa ajili ya Emirates, Arab Emirates, Baba, Arab United Emirates.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana kwa ajili ya taifa ya United Arab Emirates.
Baba, tunakushukuru kwa ajili Baba ya nchi ya Vietnam.
Tunakushukuru Jehova kwa ajili ya taifa la Vietnam katika jina lako Yesu Kristo liye hai.
Baba, tunasema asante, maana ni Baba, ulisema kwamba lolote tutakalokuambia leo tukiomba Baba,
Baba, tunasema asante kwa ajili ya watu wa mataifa haya katika jina la Yesu Kristo, tukiamini e Jehova kwamba ni uumbaji wako, ni wewe Bwana uliyewaumba, ni wewe Bwana uliyewaumba, na tuna imani e Bwana kwamba upendo wako uko juu yao katika jina lako Yesu Kristo.
wewe utukufu na msaada. Baba, tunaposogea mbele yako tukuabudu Bwana, tunakuadhimisha Baba. Asante Bwana kwa ajili Baba ya hiyo nchi ya Vietnam.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya uwepo wa wale ambao Bwana waliweza kulipokea jina lako, ambao Jehova kwa mujibu wa neno lako hawa ni nuru ya ulimwengu.
Baba, hizo nchi falme za Kiarabu Baba, tunakushia Baba, asante.
Katika jina lako Yesu Kristo aliye hai, Baba tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako e Jehova, na tunatubu pia Bwana kwa ajili ya mataifa haya katika jina lako Yesu Kristo aliye hai.
Ni wewe wewe ndio ulituwezesha tukaendelea kuomba ya Bwana rakaseke. Asante kwa ajili ya kanisa.
Baba tunaomba ukaachilie neema ya hekima itokayo juu juu yao katika jina lako Yesu Kristo.
Asante kwa ajili Baba ya Taki ambayo jana, tunaamini kabisa ya kwamba maombi yetu Baba kibali mbele zako.
Baba ukaachilie hekima itokayo juu juu ya taifa la United Arab Emirates, ukaachilie hekima yako juu ya taifa la Vietnam katika jina lako Yesu Kristo.
Kwa hiyo tunaomba Baba, tunakutukuza na kuheshimu Baba, ni sehemu wewe tuliye mwana Bwana, wewe tuliye mfalme wewe ambao Baba Bwana
E Bwana, ukafungue vina vya mioyo yao, ukafungue vina vya fahamu zao, ukafungue vina vya uelewa wao katika jina lako Yesu Kristo.
kuinuliwa, unastahili lakini kwa mbele Baba,
Baba, wakaweze kujua kwamba wewe ni Bwana na wakaweze kujua siri iliyo katika kukutumainia wewe kwa jina lako Yesu Kristo.
kama basi tunaizamisha kwenye damu ya Yesu Kristo, keti nao nchi za
Baba, wakaweze kuijua kweli, na ile kweli yako e Jehova ikaweze kuwatia huru katika kuwaweka huru katika jina lako Yesu Kristo aliye hai.
Tunawazamisha tunaomba ya kwamba uwasamehe yale yote ambayo Baba ameyatenda, Baba uwasamehe, watakase, uwasafishe
Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba e Bwana, wewe uliye mwingi wa rehema, wewe uliye mwingi wa huruma, tunaomba e Mungu uliye hai, Baba, ukaachilie hekima yako, ukaachilie hekima yako e Bwana.
kwa jina la Yesu. Nguvu yako Bwana itamke mambo yao,
Tazama mataifa haya Bwana, yamkini wametegemea akili zao, wametegemea fahamu zao, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba e Bwana, kwa kuwa neno lako linasema Baba, tusitegemee akili zetu, bali tumtegemee huyo Roho awezaye kutufahamisha hata mambo tusiyoyajua, katika jina lako Yesu Kristo aliye hai.
Baba uwatakase, wakaweke yale yote katika jina la Yesu. Rakababazende
Baba, tunaomba e Bwana, ukabatize mataifa haya kwa hekima itokayo juu.
Bwana Baba,
Wasiokujua wakaweze kukujua wewe, wasiokujua wakaweze kukujua wewe Baba, wakaweze kutiwa nuru, nuru itokanayo na kweli yako, nuru itokanayo na kukujua wewe, katika jina lako Yesu Kristo aliye hai.
kabisa Tunaomba ya
Tunakuomba e Jehova, tunakuomba e mfalme wa falme, Baba, ukafungue akili za viongozi, ukafungue akili za wafanyabiashara, ukafungue akili za jamii nzima katika mataifa haya Baba, kila nafsi, kila roho ikaweze kukutambua, ikaweze kukujua katika jina lako Yesu Kristo. Baba, kila nafsi katika mataifa haya ikaweze kujua kwamba wewe ni Bwana, ikaweze kujua kwamba wewe ndiwe Mungu mkuu, ikaweze kujua upana, ukaweze kujua siri zilizo katika kutumainia wewe kwa jina lako Yesu Kristo, ikaweze kujua siri ya nguvu la jina la Yesu Kristo katika jina lako Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaomba, Baba tunasimama, Baba tunasimama na mataifa haya, tunasimama na mataifa haya Jehova, kama watumishi wako e Jehova, kama watumishi wako Bwana, kama watumishi wako e Mfalme, kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai.
Wakukimbilia wakujua wewe Bwana Baba,
Baba, tunaomba kwa neema yako, kwa wingi wa huruma zako, kwa wingi wa rehema zako, tunaomba e Bwana wa majeshi, Baba, ukaachilie hekima yako juu ya mataifa haya katika jina lako Yesu Kristo aliye hai, katika jina lako Yesu Kristo aliye hai.
lakini Baba Baba watu ulisema Baba kwa wale tunaombea
Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mfalme ambaye Bwana ulisema lolote mtakaloliomba kwa jina langu nami nitatenda kutoka juu. Baba, tunaomba ukafanye sasa kwa ajili ya mataifa haya kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu. Baba, hakuna jambo usiloliweza katika jina lako Yesu Kristo aliye hai.
moto wa Roho Mtakatifu Baba,
Baba, tunasema asante, tunakushukuru e Mungu aliye hai, kwa kuwa utafungua fahamu za watu hawa, utafungua akili za watu hawa na hekima yako e Bwana, hekima itokayo juu, hekima itokayo juu Baba itashuka juu yao, nao wataweza kuijua kweli, nao wataweza kuijua kweli, nao wataweza kuijua kweli, na wataweza kuiona ile nuru yako katika Jina lako Yesu Kristo aliye hai.
kwa jina la Yesu Mungu na neema yako Bwana, neema yako, neema yako Baba, tunakusihi wewe ukasimame utawale ndani ya e Bwana, nchi ipate kufunguliwa, nchi ya Vietnam, nchi ya Arab, United Emirates.
Asante Jehova El Shaddai, asante Bwana wa mabwana, wewe utendaye maajabu, wewe utendaye miujiza. Baba, tunashukuru kwa kuwa Bwana utaenda tena katika mataifa haya kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai.
Mungu wewe Bwana na kuzitakabali.
Asante Jehova Nisi.
Neema ya wokovu ishuke ndani ya hizo
Tunaenda kwenye ombi letu la pili
makasa
ambalo linaandikwa katika, tutasoma kitabu cha Yeremia mstari sura ya kwanza na ule mstari wa 10.
makasa
Nao unasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tutaomba kwa damu ya Yesu tunaangusha utawala wa nguvu za uchawi, mila na dini katika nchi hizo mbili, Vietnam na ufalme wa nchi za Kiarabu. Tunaziombea, tunazibomoa na kuharibu mitandao yao kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu tunaangusha utawala wa nguvu za uchawi, mila na dini katika nchi ya falme za Kiarabu na Vietnam. Hizo tunaziombea, tunazibomoa na kuharibu mitandao yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twende kuharibu na kuangusha na kubomoa mitandao yote ya kichawi, mitandao yote ya nguvu za giza katika mataifa hayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa nguvu za damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu wa rehema, wewe ambaye una
Baba, na kwa mamlaka ambayo umetupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tunaharibu, Baba, tunavunja na kubomoa kila nguvu za giza, kila roho za kichawi, kila mipango ya ibilisi katika mataifa haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
tukuze mfalme, neno lako linasema kwenye kitabu cha Mithali, umetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote zenye giza. Tawala Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Tunavunja na kusambaratisha, tunakemea na kuharibu kila kazi zote za yule mwovu shetani katika mataifa haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaangusha mifumo, tunaangusha mifumo, tunaangusha mifumo katika kila eneo, katika jamii, mifumo katika eneo la kijamii ambayo Jehova inatii madhabahu za shetani, mifumo katika tasnia ya biashara inayotii madhabahu za shetani, mifumo katika siasa inayotii madhabahu za shetani, mifumo katika ulimwengu wa teknolojia inayotii madhabahu za nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunakemea, tunabomoa katika jina la Yesu falme na mamlaka ya shetani, majeshi ya pepo mbaya, watu nguvu zote za giza, kila tawala za shetani, kila maagano chochote ambacho kinahusiana na vyote tawala kwenye nchi ya Vietnam na nchi Arab,
Yamkini mifumo yote hii inazuia kuenea Injili katika mataifa haya. Mifumo hii inazuia watu kuliamini neno lako.
Emirates, tunaangusha katika jina la Yesu. Tunauliza moto wa Roho moto ukashuka na kuangusha na kuchoma na kuteketeza mapingamizi yote shetani panda ndani ya hizo
Mifumo hii inazuia watu kuipata ile hekima itokayo juu. Mifumo hii inazuia watu kupata hekima inayoweza kuwafanya waweze kuijua kweli na kuweza kutiwa ile nuru yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa nguvu za damu ya Yesu Kristo tunaangusha, tunavunja na kusambaratisha mifumo yote ya nguvu za giza katika mataifa haya.
bomolewe, yavunjike, yasambaratika kwa mamlaka ya Yesu. Tunakemea kila tawala zote, chochote kinachohusiana na shetani kilichokuwa kinatawala hizi nchi, choma moto, tunaikemea, teketeza, tunateketeza tunaziteketeza kwa jina la Yesu, tunateketeza madhabahu yote, mama, teketeza,
Tunaharibu na kusambaratisha kila aina ya madhabahu za shetani. Tunaangusha na kubomoa kila aina ya mifumo ambayo imewekwa inayopambana na kuenea kwa Injili katika mataifa haya kwa jina la Yesu Kristo.
teketeza, tunateketeza Baba, tunateketeza mababa, saka usha tawala zilizokuwa zinatawala hizo nchi, tunaangusha hizo tawala za giza Zote za kidini, roho zote za kipepo, roho zote za kuleta mashaka, roho zote zinazotawala nchi, tunaangusha, tupote, mapando aina yoyote ambalo adui alikuwa liharibike, lisambaratike, livunjike, liharibike, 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 liharibike.
Baba, tunasambaratisha kila nguvu ambazo e Bwana zinaendelea kuwatia gizani watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaamini Kwamba watu katika mataifa haya, katika nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu na katika nchi ya Vietnam, wote e Bwana, wote e Jehova, watu katika mataifa haya ni matokeo, ni uumbaji wako e Bwana, ni uumbaji wako Mfalme, ni watu ambao Jehova uliwaumba kwa kusudi lako. Baba, tunasimama Jehova kama watumishi wako, tunasimama e Bwana kama watumishi wako, tunavunja na kuharibu, tunavunja na kusambaratisha, tunabomoa na kuangusha kila mifumo yote iliyojengwa kutokana na madhabahu za shetani katika jina lako Yesu Kristo aliye hai.
Oh, makasekere, rokobobo, makandere rosaka mama, mama, rakabobo, ribaba, ribaba, rasibaba, rekosaka mama, rekamama, rosindi, rokosaka mama, rikorobobo, rakandere, rakare, kwa jina la Kristo, tunaweza moto wako, moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu, ishuke Bwana na kuwasha moto kila kitu kule Vietnam, kila kitu Arab Arab United Emirates, vyote viharibike, viharibike, vyote visambaratike.
Tunakemea na kusambaratisha kwa mamlaka uliyotupa Bwana, kwa mamlaka e Jehova, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa nguvu za damu ya Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Baba tunang'oa, Baba tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa mifumo ya kifrimason, tunang'oa na kubomoa mifumo ya kichawi, tunang'oa na kubomoa mifumo ya kishirikina katika jina la Yesu Kristo.
Tunapanga kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunang'oa mapango aina yoyote kwa dini yoyote shetani aliyopanga yaharibike, yateketeze kwa jina la Yesu.
Tunang'oa na kubomoa ile mifumo na misingi na madhabahu za miungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Makarabobobo, makandidikisha, rokobobobo, ribakandidi, masaka,
Tunakemea na kusambaratisha, tunavunja na kuharibu, tunabomoa katika jina lako Yesu Kristo aliye hai. Yes, you are the Lord. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua.
ribikishandarabasaka, ribobobobo, mandikishaka, rimakandidi, makandidikisha, rasi kababa, mandelikisha, ribakorobosaka, ribakandidikisha, moto wako Bwana.
Jina lako, jina lako, jina lako Jehova na likajulikane. Watu katika taifa la Vietnam, watu katika taifa la United Arab Emirates, Bwana wakajue, wakajue, wakajue kwamba wewe ni Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, na kila goti likapigwe katika mataifa haya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ramasaka baba
Baba, tunasema asante. Baba, tunakushukuru Jehova kwa kuwa jina lako na neno lako litasimama katika mataifa haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Masaka.
Basi tuende kwenye ombi letu la tatu na ombi la mwisho.
Yes, Lord.
Andiko letu nanga katika ombi hili ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wa 30.
Yes.
Inasema, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Yes. Yes, Lord.
Ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Rama.
Baba, nyoosha mkono wako wa ishara na miujiza kwa kuwatumia watumishi wa Mungu wote unaowatumia katika mataifa haya. Kumbuka ni Vietnam na Umoja wa Falme za Kiarabu, ili waweze kuwavuta wengi kwako Yesu watakapoiona miujiza hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kumbuka kwamba kupitia miujiza, kupitia ishara na maajabu, watu wanaweza na watu humwamini Jehova. Twende mbele za Mungu, twende mbele za Mungu akaachilie nguvu za ishara, maajabu na miujiza kwa wale watumishi ambao walipata kibali kutumika katika mataifa haya. Bwana aachilie nguvu, aachilie neema ya ishara, maajabu na miujiza, ili watu watakapoiona wakaweze kuokoka, wakaweze kuokoka, wakaweze kuokoka. Twende mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord.
Baba, tunasema asante, tunakushukuru Jehova kwa ajili ya watumishi ambao Bwana uliwapa kibali cha kutumika katika mataifa haya, na wale wote ambao Bwana bado umekusudia kuwapa neema ya kutumika katika haya mataifa.
Baba, tunasogea mbele zako e Bwana, wale wote ambao ni watumishi wako Bwana, ambao kwenye television, kwenye social platform, social media, Wengine wanatumia redio, wengine wanatumia Baba njia mbalimbali kuwafikia Bwana watu wa hizi nchi za Vietnam na nchi ya Arab United Emirates.
Kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunasimama kama watumishi wako, tunasimama e Bwana kama watumishi ambao umetupa dhamana ya kusimama kwa ajili ya mataifa haya.
Baba, tunakushukuru wengi chako
Tunaomba e Bwana wa majeshi, tunaomba e Bwana ukaachilie neema, ukaachilie neema, ukaachilie neema ya miujiza, ukaachilie neema ya uponyaji, ukaachilie neema ya ishara na maajabu juu ya watumishi ambao Bwana wanasimama kuieneza Injili na kutumika kwa ajili ya utukufu wako katika mataifa haya, kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai.
mama. Baba, tunakusihi Mungu Baba, watumie watumishi wako, inua Bwana, inua Baba watumishi, inua Baba walimu, inua Baba wachungaji, inua Baba watu mbalimbali ambao wataenda kwenye nchi watatumika kwenye kiwango cha juu kwa jina la Yesu.
Baba, tunakuita, Baba, tunakuita, Baba, tunaliita jina lako. Ulisema e Bwana kwamba mkono wako si mfupi hadi usitende, katika jina la Yesu.
Karabobo yandere makobobobo makandere mama riba makandere rokobosa
Ulisema njoni, njoni tusemezane. Ulisema e Bwana kwamba njoni kwangu na hoja kamili. Baba, tunakuja mbele zako, tunasimama e Bwana kama watumishi wako, tunasimama Jehova, tunaomba kwa neema yako Baba, kwa wingi wa rehema zako tunaomba e Jehova Baba, ukaachilie nguvu za uponyaji, ukaachilie nguvu za ishara, ukaachilie nguvu za miujiza, ukaachilie nguvu e Bwana, ukaachilie nguvu za maajabu Baba, ili wale wasiokujua kupitia miujiza hiyo, kupitia ishara Baba, kupitia maajabu watakayoyaona, wakakiri na kuamini kwamba hakika huyu ndiye Mungu, wakakiri na kusema hakika huyu ndiye Bwana, wakakiri na kusema hakika huyu ndiye Mungu, kwa jina la Yesu Kristo.
makandere naendelea kukusihi ya kwamba kwa miujiza, ishara na maajabu, kwa watumishi kila wanaposimama Bwana, wahudumia watu wako kwa neema yako uponyaji na miujiza, ishara na maajabu ikatendeke Bwana, nchi kwa jina la Yesu Kristo. Akarababa rokobobobo rimakababa rikobobobo mama makorima rimakandere ramakandere rasandere rokobobobo. Baba, kuna kitu naomba ye Bwana Mungu kahusike Bwana, kahusike Jehova, husika ye Yesu, husika ye Mungu, husika Jehova.
Baba, watu wakakuamini wewe Baba, watu wakavutwe kwako, watu wakakuamini Jehova, watu wakaliamini jina lako, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu.
Mande mako osaka baba baba rika baba baba makandere makabo sanda rima nini
Baba tunaomba, Baba tunaomba, Baba tunaomba, watumishi wako tunawafunika kwa damu yako Yesu, watumishi wako tunawafunika kwa damu yako Yesu.
baba baba makande sanda losande rimakande mandorobosaka.
Neema yako e Bwana, wingi wa neema yako Baba ukafunuliwe juu yao, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu.
E Bwana, tunakuomba watumie Bwana wale mitume, wale manabii, wale wainjilisti, wale wachungaji, wale walimu, watumishi mbalimbali, watumie kwenye kiwango cha juu.
Na jina lako Bwana likatukuzwe, na jina lako Jehova likainuliwe, katika jina la Yesu. Madhabahu za ibilisi zikaanguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Akarabo makandare.
Bwana wa majeshi, wafalme katika mataifa haya, viongozi wa serikali katika mataifa haya, viongozi wa biashara katika mataifa haya, wakakiri kwamba wewe ni Bwana, wakakiri kwamba wewe ni Bwana kupitia ishara, miujiza na maajabu ambayo Bwana utaifanya kupitia watumishi wako, katika jina lako Yesu Kristo aliye hai.
Baba, wale ambao wako mbali na wewe Bwana, ili watu wote walioko wakujue wewe Bwana, na wakatamani kuwa watu kuokoka, watu na watu kuokoka. Wateremshe Bwana ndani ya injilisti, Bwana wataendelea kuinjiliza Baba katika nchi wako
Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe mfalme.
Bwana.
Baba tunakulilia, Baba tunakuomba, Baba tunakuita, tunakuita Jehova, ukajitwalie utukufu e Bwana, ukajitwalie utukufu e Jehova, katika jina lako Yesu Kristo aliye hai.
Saka baba makandere loko saka loko loko zizimaka makandere raka baba makandere loko sandere rama kaba baba makandere
Baba tunasema asante, Baba tunakuabudu, Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, tunasema wewe ni Bwana. Baba tunakushukuru kwa neema ambayo utaachilia juu ya watumishi wako.
rama makandere losandere makandere raka baba
Tunasema asante Bwana kwa ajili ya ishara, maajabu na miujiza ambayo utaifanya katika mataifa haya, na itakayowavuta watu kwako, itakayowavuta watu kwako, itakayofanya kila goti likapigwa katika mataifa haya, na kila ulimi utakiri kwamba wewe ni Bwana katika mataifa haya, kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kuamini, Bwana wa majeshi.
yandere rama Maana wewe ni Mungu Bwana.
Asante Jehova, wewe ndiwe Mungu wa miungu.
Loseke Baba Sanda Rikaro Sanda Lemeke Loko Seke Mama Mama Baba, asante kwa ajili ya Vietnam, asante kwa ajili ya Arab Emirates, asante kwa ajili
Baba, tunakushukuru, tunasema asante Mfalme, tunasema asante Mungu mwenye nguvu. Tunaendelea tena na maombi. Tutaomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tutaenda kutubu dhambi na uovu wa kuabudu sanamu na kutambika. Kwa rehema za Mungu afungue taifa letu kwa injili ya Yesu Kristo Na jina la Yesu. Tunaenda kusimama na neno la Mungu kwenye Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 2 na wa 3. Neno la Bwana linasema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Twende mbele za Bwana tukaombe rehema, tukaombe toba, tukamwambie Baba, katika jina la Yesu tunatubu dhambi na uovu. Oh, tunaungama, tunatubu uovu wa kuabudu sanamu na kutambika kwa rehema zako. Lifungue taifa letu la Tanzania.
Baba, katika jina la Yesu tunasimama mbele yako Baba, tunajua ya kwamba kusikiliza wewe Mwokozi muungano
Simama mtu wa Mungu, tuende tuombe rehema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tunasogea mbele za uso wako mfalme wa amani.
katika mipaka, tunasema
Tunaomba rehema, tunaomba toba, Mungu mwenye nguvu, pale pote ambapo taifa letu limeenenda kinyume na mapenzi yako Bwana Yesu, tunatubu, tunaomba rehema, tunatubu na kuungama Bwana, tunatubu dhambi na uovu Bwana wa kuabudu sanamu.
Baba, Jehova, tunakutukuza Wasi Baba Baba
Baba, watu wameabudu sanamu, tunaomba rehema Mungu, tunaomba toba, tunaomba uturehemu mfalme wa amani, tunaomba utusafishe kwa damu yako Bwana. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya nchi ya Tanzania Bwana, tunaomba kwa ajili ya dhambi ya kuabudu miungu, tunaomba kwa ajili ya dhambi ya kutubu, ya abudu sanamu.
Wewe ndiye Baba wewe ndiye Baba amani ya na rakoseki baboka rokorianda ramaka. Baba,
Baba, tunaomba rehema zako, tunaomba toba Mungu mwenye nguvu, tunaomba ukarehemu taifa letu la Tanzania Bwana, tunaomba ukalisafishe kwa damu yako Mungu, tunaomba ukalisugue kwa sabuni yako ya hisopu Bwana.
kwa sababu Bwana fursa hii ni adimu, ni neema tu ya Bwana tunaweza sogea kwa ajili ya nchi hii ya Tanzania. Baba, tunasogea mbele yako Bwana, tunasema Baba, tukushukuru sana Baba, tunasema asante
Ninajua Mungu tumekutenda dhambi wewe Bwana na kufanya maovu mbele ya macho yako Baba, tunatubu, tunaomba rehema Bwana, tunatubu kwa ajili ya uovu Bwana, tunatubu na kwa ajili ya kuabudu sanamu Mungu, turehemu Bwana, tutakase Bwana kwa damu yako inenayo mema, ile damu yako ya utakaso Mungu ikapate kusafisha kabisa, ikapate kuwasafisha Watanzania wote, ikapate kuwarehemu Watanzania wote.
kwa na wenye mamlaka, ili ya kwamba waweze kuingia Baba nchi ya amani. Baba, nchi hii ya Tanzania izidi Bwana kutokana na yale ambayo yanaendelea yako. Baba,
Baba, tunaomba rehema Mungu, tunaomba rehema kwa ajili ya wakubwa Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya rais Mungu, tunaomba rehema kwa ajili ya mawaziri na wabunge.
jina la Yesu Bwana, Bwana, utakase kwa damu
Oh, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya kila kiongozi wa Tanzania.
Baba, tunaungama na kutubu
Mungu ukawarehemu Baba, ukawatakase, tunaomba ukawaoshe Bwana, tunaomba ile damu yako ya utakaso Mungu ikawaoshe, ile damu yako Yesu ikawarehemu Baba. Tunasi rehema zako jioni ya leo Yesu, tunatubu dhambi na uovu Bwana wa kuabudu sanamu, wa kutambika Bwana. Oh, kwa rehema zako Mungu tunaomba Baba ukalifungue taifa letu kwa injili ya Yesu Kristo. Baba, ukafungue taifa letu kwa injili, ukafungue mikoa yetu ya Tanzania kwa injili, mikoa yote ya kaskazini Bwana, mikoa yote ya magharibi ya Yesu, mikoa yote ya mashariki Bwana.
Katika damu yako
Oh Baba, tunaomba ukafungue kwa injili yako Bwana, ukafungue Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba,
Oh Baba, tunasema asante. Oh, kwa maana Mungu tumeona ukiinua Bwana, tumeona ukifungua Yesu, tumeona ukifungua taifa letu Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana, tunakurudishia sifa na utukufu Baba, tunasema asante.
Bwana Baba, samehe kwa nenda kinyume cha mapenzi tunaomba Baba katika jina la Yesu Makandrikishaka robobokosa kama mama makandrimikisa kama ramashaka
Oh, tunaendelea na maombi yetu, tunaingia ombi la pili. Tutatubu na kuungama dhambi za taifa letu zinazozuia maendeleo ya nchi yetu.
yaderemikisha rokoseki baba ramakaseki robokosaka baba rakaise kurianda ramama ramama ramakasa
Omba Mungu aturehemu na kuiponya nchi yetu, maana neno la Bwana linasema kwenye Nyakati wa Pili 7:14 hadi 15, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Hebu simama mtu wa Mungu, nenda kamuombe Mungu, nenda katubu na kuungama kwa ajili ya dhambi za taifa letu. Nenda kaungame, kamuombe Mungu rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunasogea mbele za uso wako Bwana, wewe ambaye huchoki kutusikiliza Bwana, tunakuja Bwana tukinyenyekea Mungu, tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana kwa ajili ya taifa letu za Tanzania. Mungu, tunatubu kwa kuungama kwa ajili ya dhambi, tunatubu na kuungama kwa ajili ya dhambi la taifa letu Mungu, zinazozuia maendeleo ya nchi yetu. Oh Mungu Baba, uturehemu Bwana, tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba urehemu nchi yetu Mungu, tunaomba uirehemu Bwana, tunatubu na kuungama Bwana. Yesu, tunatubu na kuungama Yesu jioni ya leo, tunaomba ukaisafishe kwa damu yako Mungu, tunaomba ukaitakase Bwana, tunatubu na kuungama Bwana, tunaomba rehema kwa ajili ya dhambi na uovu Bwana, uovu wowote Mungu unaozuia maendeleo ya nchi yetu, uovu wowote unaozuia maendeleo ya mikoa yetu. Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba Mungu, tunaomba rehema zako Bwana, ukaturehemu kwa damu yako Yesu, ukatuoshe mfalme wa amani katika jina la Yesu. Riamasakariandarabaseke ripokoriandaramasaya arabokoriandarabasika. Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya taifa letu Mungu, tunatubu Bwana, tunaomba utusamee Bwana. Oh Yesu, tunaungama dhambi tulizozifanya, dhambi zinazozuia maendeleo ya nchi yetu, dhambi zinazozuia maendeleo ya nchi yetu kukua, maendeleo ya nchi yetu kusonga mbele, maendeleo ya nchi yetu, uchumi kukua. Baba, tunaomba rehema, tunaomba utusamee Mungu, tunaomba uturehemu Mungu, tunatubia dhambi na uovu Bwana, tunaomba utuoshe Mungu katika jina la Yesu. Damu yako Yesu ikatutakase, damu yako Yesu ikarehemu, ikarehemu taifa letu la Tanzania, ikarehemu malango yote ya Tanzania Bwana, katika jina la Yesu. Oh riabasakariandarabasika rikorobokoriandaramasaya mandarabokoriando. Oh Yesu, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Yesu, tunaomba rehema Mungu katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante, tunasema asante Mungu. Oh Baba, oh tunakushukuru Mungu, tunasema asante. Hebu nenda tena mbele za Bwana, hebu nenda mbele za Bwana, nenda kusimama kinyume kabisa na kila falme za shetani, wakuu wa giza, nguvu za giza, wajumbe wa shetani, majeshi ya pepo wabaya, mapepo majini, roho zote za shetani katika anga lote la Tanzania na anga la dunia na anga la Afrika Mashariki ya Tanzania, Dar es Salaam, Kinondoni, Mashariki na Magharibi ya Mbezi Juu na hapa CRC. Hebu nenda mbele za Bwana, vaa zile silaha zote tulizopewa, maana neno la Bwana linasema kwenye Ezekiel 22:30, nami nitatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaharibu. Lakini sikuona. Wewe na mimi ni watu ambao Mungu ametuchagua kusimama mahali palipobomoka. Hebu nenda sasa mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tunajua Mungu zipo silaha ulizotupa Bwana, ulitupa silaha zote Bwana. Oh, umesema nimewapa silaha za kuua nyoka na nge na kila nguvu zote za adui muovu. Nami jioni ya leo Mungu ninasimama kinyume kabisa na kila falme, mamlaka za shetani, wakuu wa anga, wakuu wa giza, nguvu zote za giza, wajumbe wa shetani. Jioni ya leo ninawalipua kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninawateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inenayo mema Ikanene mema jioni ya leo, ikanene mema kwenye anga la Tanzania, ikanene mema kwenye ardhi ya Tanzania. Oh, jioni ya leo ninaalika jeshi la malaika wa mbinguni, jeshi la vita likashuke mahali hapa. Tunang'oa na kuharibu katika jina la Yesu mapepo wabaya, mapepo, majini, roho zote za kichawi hazina mamlaka katika jina la Yesu. Tunaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, ule moto ulao, ule moto usiozimika, tunalipua, tunang'oa. Toka katika jina la Yesu, toka kwenye ardhi ya Tanzania, toka kwenye taifa la Tanzania, toka kwenye anga la Tanzania, toka kwenye jiji la Dar es Salaam, toka Mbezi Juu, toka wilaya ya Kinondoni, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze, ukaribu pepo zote. Oh, rabasaka riko rabakorianda rabasaka riando, hamtaweza kukaa jioni ya leo. Tunatuma moto wa Roho Mtakatifu, ule moto ulao, ule moto uangamizao, ukateketeze, ukaangushe kila pepo baya, kila nguvu za kichawi, kila roho za majini, kila mapepo majini, majini maaba, maajenti wa kuzimu, toka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, teketea kwa moto ulao katika jina la Yesu. Baba, tunasi damu yako, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, ile damu inenayo mema ikanene mema jioni ya leo, ikanene mema kwenye taifa letu, ikanene mema kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, ikanene mema oh, mkoa wa Dar es Salaam, ikanene mema Mbezi Juu, ikanene mema kwenye kanisa la CRC.
Yoyote kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Ile damu ya Yesu, ile damu ya ukombozi jioni ya leo ikanene mema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunasema asante, tunakushukuru Mungu, asante kwa damu yako, ile damu yako Mungu isafishayo, ile damu yako Mungu itakasayo. Baba, tunakushukuru, tunasema asante katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana.
Corona
Oh, pokea sifa na utukufu Mungu. Oria masakarianda rabaseke rikorobokorianda mandarabaseke.
tunaangusha vigingi vya korona,
Oh rabasakarianda, sifa na utukufu na heshima vikurudie wewe katika jina la Yesu, amen.
tunaviunguza kwa jina la Yesu, tunateketeza kwa jina la Yesu. Malaika wa moto wakashuke na kuunguza kila korona mahali popote ilipokuwa imejificha katika nchi hii, ikaribiwe kwa jina la Yesu.
Tunakutukuza mfalme wa amani. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Shaka mama mado rakoboboseke makaneleke rokobobo makaneleke rokosekere
Pokea sifa na utukufu mfalme kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea tena na ombi lingine, tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania au mwili wa Kristo, kanisa la Tanzania au mwili wa Kristo.
yarama rokoboboseke remakababa rakababako sekeribaka rokoboboseke rimakandeleba rokoseke baba makababaka rabamamaka raboboseke makariandelebe makaribikisaka horibababaka ribakashekebebe makandere robobosaka bakariandeleme rakabakaribeke rokoseki bababa makoshekeria manderibi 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 saka rakobobosaka makorobokoshekepepe ramakarabaka rokosekepepe rikasaka bababa rokosekeri makoribaka
Tunaenda mbele za Bwana kuomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni mimi na wewe. Mwili wa Kristo ni watu wote ambao wameokoka katika nchi yetu ya Tanzania. Mwili wa Kristo ni kila ambaye amemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na jioni ya leo tutaenda kuomba ili Mungu awafanye kanisa la Tanzania kuwa hodari, wafuasi wa Yesu wapae kimataifa na duniani. Baraka za Mungu zishuke katika mipaka ya Tanzania. Tutaenda mbele za Bwana, tutaomba ili Mungu awafanye kanisa la Tanzania, yani mimi na wewe na wale wote ambao wameokoka Tanzania, wawe hodari, wafuasi wa Yesu ambao watapaa kimataifa na duniani, na baraka za Mungu zitashuka katika mipaka ya Tanzania. Biblia inasema kwenye Zaburi 112 ule mstari wa pili, anasema wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
makaseke makorobabaka makoribeke makoshekete rika baba rika
Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya watu waliookoka Tanzania au kanisa la Kristo. Mwambie Mungu, tunakuomba uwafanye kanisa lako kuwa hodari, wafuasi wa Yesu ambao wataenda kimataifa kupeleka injili na duniani kote.
rika makaseke rika babakasheke makaribikisaka makasisaka rokocheke
Na pia tuombe baraka za Mungu zishuke katika mipaka ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
makaseke rokoseke rama rama mama rama mama
Tunakushukuru Mfalme wa Falme, tunakuinua Bwana wa mabwana.
Hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Ramakaseke Rokoseke Rakapapakeke Rakababababende Ramakaseke Rimakaseke Ramakaseke Rakapapaseke.
Asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Asante kwa maana peke yako unastahili Mfalme. Ni nani aliye kama wewe Mungu? Ni nani aliye kama wewe Mfalme wa falme? Ninasogea mbele za kiti chako cha enzi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Baba ukarimiki Baba, katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi ee Mungu, wewe uliye Bwana wa majeshi, Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa wafalme, wewe ambaye upo kwa ambaye upo Baba, katika jina la Yesu ninasogea mbele yako ee Bwana Baba, kwa ajili ya nchi hii, kanisa la Tanzania tunaliweka mikononi mwako ee Mungu.
Baba, ninalileta kanisa la Tanzania mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watu waliookoka katika nchi ya Tanzania. Asante kwa ajili ya neema yako ya wokovu ambayo Bwana imeshuka katika watu mbalimbali, kwenye familia mbalimbali, kwenye koo mbalimbali. E Bwana Mungu, asante kwa ajili ya ufalme wako ambao umeshuka katika mioyo ya watoto wako ambao ni wafanya biashara na wengine ni wafanya kazi e Bwana, na wengine Bwana wako katika nafasi mbalimbali za kiserikali na ambazo sio za kiserikali.
Asante kwa ajili ya kila aliyeokoka katika nchi hii, kila aliyekupokea wewe kama Bwana na Mwokozi, kila aliyekupokea wewe kama Bwana na Mwokozi.
Baba, asante hata kwa ajili ya wale ambao umewaweka kule masokoni Bwana, ambao Bwana umewaweka katika maeneo mbalimbali ambao Bwana wanakuwakilisha wewe na ufalme wako katika maeneo uliyowapanda.
Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Asante Baba kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Ninakurudishia shukrani na sifa. Kiti chako cha enzi ee Bwana Baba, katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu wewe ni Mungu usiye na upendeleo.
Raka baba baba makandiri mikishaka makara baba baka makandiri mikishaka rosizi maka makandiri mikishaka roko baba baba baka rimakori mikishaka roseke bebebebe.
Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako la Tanzania e Bwana. Asante kwa ajili ya mwili wa Kristo ambao Bwana umeweka Tanzania. Asante kwa ajili ya ile damu ya Yesu Kristo iliyotakasa kanisa lako la Tanzania. Nami Bwana nakuja mbele zako pamoja na watumishi wako jioni leo.
Baba, kwa jina la Yesu ninakusihi ee Bwana, simama ukaonekane Mungu, onekana Bwana katika kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana anatupa uhakika ya kwamba sisi ni kina nani na haki tulizo nazo mbele zako Jehova, katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana ulisema ya kwamba wazao watu Bwana, wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili ambacho Bwana kimebarikiwa.
Onekana kwa ajili ya kanisa la Tanzania Bwana, lifanye kuwa hodari Baba, na sisi ukatuinue kimataifa ee Bwana, nasi tukafikie Bwana kule Asia, tukafikie Bwana na kule Ulaya, tukafikie Bwana na kule Amerika, tukafikie Bwana Amerika ya Kaskazini, tukafikie Bwana Amerika ya Kusini, kwa mamlaka jina la Yesu.
Nami nakuja mbele zako Bwana, kwa maana hii ni haki ya sisi kama kanisa lako, kama wana wako Jehova, na katika nchi ya Tanzania Jehova, ulisema tutakuwa hodari duniani Jehova. Kama kanisa la Tanzania inaomba e Bwana, sio tu kuwa hodari Tanzania e Mfalme, lakini ukatufanye kama kanisa lako la Tanzania kuwa hodari duniani katika jina la Yesu Kristo.
Makandele mikishaka roko baba baba baba, katika jina la Yesu.
Tufanye kanisa lako la Tanzania Jehova kuwa hodari duniani, tufanye kuwa hodari duniani.
Wewe ni Mungu ambaye Bwana tunakutegemea ee Mungu.
Tusaidie e Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, kupitia nguvu yako Jehova tuweze kufikia na mataifa, tuweze kufikia Bwana, kuvuka mipaka mbalimbali ya nchi ya Tanzania na kuwa hodari kwenye maeneo mbalimbali, tukasababishe suluhisho kwenye maisha ya watu, kwenye maeneo mbalimbali katika dunia hii, yale maeneo ambayo yamekosa majibu, yale maeneo ambayo Bwana yamechukuliwa kikawaida, ambayo Mungu hauna yangu ni dhambi ambazo zimeteka dunia na mambo yameonekana kama ni ya kawaida.
Rakasiki babo makarine mimimi makandele mikishaka makari mikisiki rababa mama. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninajua wewe unaweza, wewe unaweza Yesu, wewe unaweza Jehova, wewe unaweza Kristo, wewe unaweza. Hakuna jambo la kushinda Jehova. Nami ninakusihi katika jina la Yesu, tuinue Bwana, liinue kanisa la Tanzania, tukafikie mabara watu tufikie Bwana na kule mabara nje ya Afrika, tupite kila mahali e Bwana, watu wengi wakaokoke, watu wengi wakakurudie, watu wengi wakakukimbilia wewe Baba, tukaone Mungu ukitutumia kwa viwango vingine, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, wafanye kanisa la Tanzania kuwa hodari kusimama katika nafasi e Bwana, ili kuisema kweli yako, ili kupeleka injili yako, ili kutangaza ufalme wako katika jina la Yesu Kristo, huku ishara Mungu na maajabu na miujiza zikiambatana pamoja nao Jehova, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikawe kwa wingi ndani ya kila mmoja katika kanisa lako Bwana, ili kutimiza kile ambacho Bwana umetuitia kufanya. Maana tunajua Bwana uhodari hautokani katika nguvu zetu, uhodari hautokani na Mungu hauna yangu mfalme juhudi zetu, lakini uhodari unatokana na neema yako na kusudi lako Jehova na Roho yako Mtakatifu.
Masikizi moko raba baba korimiki rakoseke baba babo makane mikishaka, maana hakuna jambo la kushinda e Mungu. Rama kadiki rama korimaka rakababa koseke rama kanderimiki rakasizi makorobo rakandirimikishoko rimakaseki koma.
Na tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana, kupitia nguvu za Roho yako Mtakatifu utufanye kuwa hodari kanisa lako la Tanzania, utufanye kuwa hodari duniani, tuweze kusimama Bwana na kuresist uovu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninakusihi Mungu ukaendelee kututumia Baba, ukatuatamie kwa nguvu zako Bwana, tuatamie Bwana kwa upako wako, uweza wa kimungu, ukaendelee Baba, onekana e Mungu Baba, uweza wako Bwana na miujiza, ishara na maajabu Baba, hekima za hali ya juu, watoto wetu Bwana wakawe mashujaa, kanisa la Tanzania tukapate kibali Baba, ukatubariki kwa lugha mbalimbali e Bwana, kwa ubunifu mbalimbali Baba, mpenyo wa kifedha e Bwana, penyo Bwana, kibali e Mungu arabakasheki bababosaka watamie Mungu.
Chochote ambacho kinasimama kinyume na lile kusudi lako Jehova, haijalishi kimesimamishwa na nani, haijalishi kimeletwa na nani, haijalishi kimekuwa propagated na nani, Baba tujalie nguvu za Roho yako Mtakatifu kuweza kusimama katika nafasi Bwana, nafasi za upatanishi, nafasi za ufalme na kikuhani Jehova, ili kuleta suluhisho kwenye maeneo mbalimbali ambayo yameikumba dunia katika jina la Yesu. Tufanye kuwa hodari katika kuleta suluhisho, tufanye kuwa hodari katika kurejesha watu katika ufalme wako, tufanye kuwa hodari katika kuponya Mungu hauna yangu magonjwa mbalimbali, kuwatoa watu katika vifungo mbalimbali, kuwatoa watu kwenye giza katika jina la Yesu.
Mungu tukumbuke Bwana kanisa la Tanzania e Bwana, kuanzia vijijini Baba, mijini Baba, kwenye mitaa yetu, kila mahali Bwana, tufanye kuwa mashujaa, tufanye kuwa hodari.
Baba tufanye kuwa hodari, Baba tufanye kuwa hodari. Kanisa lako la Tanzania liinuke kwa umoja e Bwana, liinuke kwa umoja e Bwana, lifanye kuwa hodari duniani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mungu, tuinue kama kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba asante kwa maana wewe ni mwaminifu, maana hata zile baraka Zako Bwana zitaendelea kushuka kwa kanisa lako la Tanzania katika jina la Yesu.
Makarima makosheke mama
Tutakapokuwa tukifanya ile kazi yako Jehova, tutakapokuwa tukieneza ule ufalme wako Bwana, umesema ya kwamba Mfalme, tutakapokumbuka wewe, ni wewe ambaye Bwana utatupa nguvu za kutupata utajiri Jehova. Tunakuja mbele zako Mfalme, tunajua kila baraka itakayokuja kwetu Bwana ni kwa sababu ya lile kusudi lako na ile kazi ambayo Bwana utakuwa umetupa kuifanya, ili Bwana mtakatifu hodari wetu uweze kuthibitia katika wewe. Inakutukuza Mfalme, pokea sifa na utukufu, kwa maana hakuna aliye kama wewe. Asante Mfalme wa Falme, asante Bwana wa Bwana, asante Mungu mwenye nguvu. Ninaomba e Bwana, hata wale ambao ni wanyonge, hata wale ambao wamekata tamaa, ambao ni kanisa lako, wale ambao wamefika mahali Jehova, wamefika mahali Jehova pa kuacha, pa kusema ni bora waache wokovu, pa kusema ni bora warudi nyuma. Baba, naoleta mbele zako Mungu, rejesha uhodari wao. Mungu, watambulishe tena na ile nafasi walionao, na kwamba Mungu ujifunue kwao na kudhihirisha kwao ya kwamba wao ni kina nani katika dunia hii Jehova. Wafanye kuwa hodari tena, rejesha nguvu zao, rejesha nguvu zao kama vile nguvu za tai zinavyorejeshwa wanapokuwa mzee. Baba, ukarejeshe nguvu za wale waliochoka, wale waliokata tamaa katikati ya kanisa lako, wale watumishi wa Mungu Bwana ambao Bwana kutokana na changamoto mbalimbali, oh Mungu aliinama mioyo yao na kuamua kuacha Jehova Mfalme njia yako.
Ufanye kuwa hodari Bwana kwenye kila kona ya ulimwengu, kwa mamlaka jina la Yesu, kisiwepo na kitu chochote ambacho kitaweza kupungua Bwana, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, naorejesha kwako, wafanye kuwa hodari tena, wafanye kuwa hodari tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya ufalme wako Jehova.
Tunachotamani Bwana, ufanye kanisa la Tanzania likainuke kwenye viwango vingine, maana ulisema tukiomba mkate unatupa mkate, tukiomba Baba samaki unatupa samaki.
Asiwache hata mmoja nyuma Jehova, ambaye Bwana hata kuwa hodari katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante, maana amefanya watu wake kuwa hodari, amefanya kanisa lake na mwili wake kuwa hodari.
Baba, tunaomba Mungu ukatusaidie uweze kuwa hodari kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Mwambie Mungu asante, maana yeye ni mwaminifu. Tunaenda kuomba tena ombi lingine, tena kumwomba Mungu.
Ramaka mama roko samaka babaka roko sindika roko seki mama rimaka seki bebe rimaka rimiki rakasenimiki rakobabaka rakababaka ramakanderimiki shakabamamaka rikobamamaka rokobabaka rekababakarebe rikababaka ramakaribiki shandaramaka rokoseki mama rakamamaka oribiki oramamaka oribiki shaka rokoseki mama rosenderimaka
Mwambie Bwana, tunakuja mbele zako, tunaomba uinuke kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu ili kukomesha machozi na kuwapa furaha kumpa furaha kila mwanamke aliyeteseka kwa kukosa mtoto au watoto. Tena mbele za Bwana tuomba kwa ajili ya wanawake wote ambao wamekosa watoto au ambao hawana watoto na wameokoka na wanampenda Yesu, ambao ni kanisa la Kristo katika nchi yetu ya Tanzania, lakini wamelia mbele za Bwana, wamelia hawana watoto. Tunaenda mbele za Bwana kuomba kwa ajili yao, kumwomba Mungu ainuke kupitia nguvu zake za Roho Mtakatifu, na wale wote ambao ni matasa Bwana akawape watoto.
ramamakanderimi rosenderimaka.
Biblia inasema kwenye Ufunuo 21:4 anasema naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Ee Mungu Baba, Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele yako Mungu, kwa jina la Yesu tunamama na wadada orabakababa makasiki rekababa shaka.
Hebu nenda mbele za Bwana ukadai hiyo haki, kwa sababu ni haki ya watoto wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu ulisema kutakuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
Uzao wa tumbo ni haki ya watoto wa Mungu. Tunakuja mbele zako Mfalme.
Baba, katika Israeli. Kwa hiyo tunaposogea mbele ya kiti chako cha enzi, Mungu wa rehema, tunasogea mbele yako mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, makaribiki makaribiki makasindimaka rokobabaka rekababaka rekababakandiribi rakamamakandiribi rosekizimaka.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu. Asante kwa sababu ulisema ndivyo litakavyokuwa neno lako lilotoka katika kinywa chako, halitakurudia bure, bali litatimiza kila ambacho Bwana umelituma kufanya. Nami Bwana nakuja mbele zako Jehova, sawa sawa na neno lako katika kitabu cha Ufunuo Jehova, ile sura ya 5, ya kwamba Mungu ulisema Mfalme, oh, ukamnunulia Mungu wengine kuwa wafalme na makuhani katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele ya kiti chako cha enzi, Mungu, tunakuomba wewe mwenyewe, wewe uliye mwaminifu, simama Baba, ukatete Baba, katika jina la Yesu.
Oh, kupitia damu ya Yesu Kristo nimefanyika kuwa mfalme na kuhani, nami nasimama katika hiyo nafasi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, nikikuomba Bwana kukukumbusha kwa ajili ya wale wanawake wote Jehova ambao hawana watoto, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Rakobokosa makarimikisha ramakarimi rokoseki mama rakoseki. Baba, tukutazamie wale wote ambao wana watoto, wana watoto, wale wote ambao wameolewa e Mungu Baba, tunawakabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu.
Ninajua ya kwamba wewe unaweza kufanya, maana ni wewe mwenyewe ulisema katika neno lako ya kwamba Mfalme hakutakuwepo na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
Tunaomba mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye rehema.
Ni wewe ambaye ulisema katika Isaya 66 na ule mstari wa 9, e Bwana, ya kwamba wewe ulete wana karibu na kuzalisha.
Tunamwaga damu ya Yesu Kristo kwenye matumbo yao, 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 tunamwaga damu ya Yesu kwenye matumbo yao, Damu ya Yesu kwenye matumbo yao Baba na kwenye viuno vya waume zao, tunamwaga damu ya Yesu kwenye viuno vya waume zao Baba, katika jina la Yesu.
Oh, usizalishe, wewe uzalishaye, je, ulifunge tumbo? Baba, nakuja mbele zako sawa sawa neno lako na ahadi zako, e Bwana. Wewe uliyefungua tumbo langu ukanipa watoto, e Bwana, unaweza kufanya kwa mwanamke mmoja ambaye Bwana amelia katika nchi hii, Ambaye Bwana amelia, ambaye ni kanisa lako, ambaye Bwana amelia Bwana, yamkini miaka 3, yamkini miaka 8, yamkini miaka 10 katika ndoa yake Bwana hajaweza kupata mtoto, inakuja mbele zako Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Kama kuna madai ya aina yoyote ambayo ilikuwa inapita, kwenye viuno vyao Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, madai tunayainua, hayo madai tunayainua ambayo inasababisha wasipate Bwana wale ambao ni haki zao.
Inaamuru kila chochote kinachozuia haki yake kikaondoke katika tumbo lake wakati huu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama ni falme za giza zote ambacho kinasimama kupitia labda ukoo wake au familia yake, au yamkini maneno aliyojitamkia au aliyotamkiwa na watu, au kuna mtu amesimama katika malango yake na kusababisha tumbo lake kufungwa.
Baba, katika jina la Yesu ninasimama nikimwaga damu ya Yesu, ninamwaga damu ya Yesu kwenye viuno vyao Baba, damu ya Yesu ikanene mema ili mweupe katika jina la Yesu.
Ninajua ya kwamba we Mungu huwezi kufunga tumbo, hivyo nasimama na huyu mwanamke e Bwana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Chochote kilichokuwa kinasimama Baba kuwazuia wasisimame katika kusudi la Mungu, wasipokee haki zao Baba, tunamwaga damu ya Yesu kwa wanaume wote ambao wameoa Baba Tanzania na wanawake wake zao wote ambao wanatafuta watoto Baba, katika jina la Yesu tunamwaga damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema, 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 ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema, kwa jina la Yesu Kristo.
Zote kinachosimama katika ulimwengu wa giza kinachozuia haki ya kupata mtoto kwa mama huyu, kwa binti huyu ambaye ameolewa, inasimama na hiyo damu ya Yesu, inavunja kila maagano, kila mikataba, kila laana za maneno, zote ambacho kimefunga hilo tumbo kwa jina la Yesu. Kama ni nguvu za uchawi, kama ni ufalme wa giza ambao umejiweka pale na kujipenyeza na kusababisha mama huyu kulia kila siku na kuteseka, kukosa mtoto, kudhihakiwa na ndugu, kutoonekana wa thamani kwa mume wake, kutoonekana wa thamani katika jamii, inasimama na damu ya Yesu, inasimama na damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Baba, ninatamka damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema Baba, ndani ya viuno vyao, ili chochote ambacho shetani alikuwa anakitumia, alikuwa anasimama nacho kama madai kuwazuia ili wasipokee miujiza wao, tunaangusha hayo maagano, tunayabatilisha kwa damu ya Yesu.
Inasema na wewe ulimwengu wa giza ambaye umefunga lile tumbo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Wewe adui shetani ambaye umefunga tumbo, maana Mungu hafungi tumbo. Kwa hiyo wewe ambaye umefunga tumbo, inalifungua hilo tumbo sahihi, inakuamuru achia, achia hilo tumbo la huyo mama wakati huu, wakati huu, katika jina la Yesu. Achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo kwa jina la Yesu Kristo.
Tunauliza moto wa Roho Mtakatifu ukashuke na kuchoma, ukaunguze katika jina la Yesu kila aina ya uchawi na uganga, laana zote zilizokuwa zimeshika, laana zote zilizokuwa zimeshika, kila laana zilizokuwa zimeshika viuno vyao, zilizokuwa zimeshika, kwa jina la Yesu Kristo tunaangusha hizo laana, tunang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu kila mapepo ya utasa katika via vya uzazi, tunaangusha matasa, tunauliza moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu ukashuke, ukaunguze, ukateketeze, ukaharibu kila aina ya utasa, kila aina ya mapandikizi ya utasa.
Ramanderebo yeketaramakoria rebotoro mondorobo yeketaramakoria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Wale watoto ambao wako pale mbinguni wanaosubiri zamu zao za kufika duniani kupitia tumbo la yule mama, inawaamuru sasa muanze kujipanga kwenda kwenye yale matumbo, maana wakati umefika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wale malaika ambao mnamsika kuleta majibu ya watoto kwenye tumbo na familia mbalimbali ambazo zimekosa watoto, inawaamuru sasa mchukue hiyo oda kwa jina la Yesu Kristo na kuanza kuleta watoto kwenye hizo familia kwa hao kina mama, kwa jina la Yesu Kristo. Inaamuru mwisho wa machozi, kikomo cha machozi, kikomo cha machozi, kikomo cha machozi katika mwaka huu wa 2021.
Toka, toka kwa jina la Yesu. Mapepo yale ya mapepo ya mahaba, mapepo yale yote ambaye kazi yake ni kusababisha laana mwaka huu, tunayaangusha, tunayateketeza, tunayachoma, tunayachoma moto, tunayateketeza katika jina la Yesu.
Kila mwanamke ambaye ameokoka, ambaye Mungu hauna bangu, amepandwa katika kanisa lako la Tanzania, Jehova Baba, natamka ya kwamba ataenda kupata watoto na kuwakumbatia kwa jina la Yesu Kristo.
Tunauliza moto wa Roho Mtakatifu ukashuke ndani ya viuno hivi, ili mapandikizo yoyote ambayo shetani alikuwa ameyapanda, mapandikizo yoyote ambayo adui alikuwa ameyapanda, tunayaangusha kwa jina la Yesu.
Inapofika mwisho wa mwaka huu wa 2021, oh, yule mwanamke ambaye alikuwa analia, oh, atakuwa amefutwa machozi katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa maana umefuta kila chozi, maana ulisema utakomesha mateso, maana ulisema utafuta kila chozi Bwana.
Tunaangusha mapando ya aina yoyote ya utasa, kila aina ya mapando ya aina yoyote ambayo yanatesa wale zile familia zisipate watoto, tunaangusha hayo mapepo, tunaangusha na kuteketeza mapandikizo yote ambayo adui alikuwa ameyapanda, yaharibike, yateketee, yateketee sasa, yateketee, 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 yateketee kwa jina la Yesu.
Mateso yamekoma kwenye hiyo familia, mateso yamekoma kwenye hiyo ndoa, mateso yamekoma kwa huyo mwanamke kwa jina la Yesu Kristo. Hatadharauliwa tena, hatateseka tena, hatasemwa tena, hatadhihakiwa tena, ataonekana wa thamani. Asante Jehova kwa ajili ya utimilisho wa neno lako, maana wewe ni mwaminifu Jehova. Inakurudishia sifa na utukufu na heshima, kwa maana hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu.
Akabababa Baba, radi yako Bwana, radi kwako kama radi ukashuke na kuwakomboa ili Baba viuno vyao Baba wakapate mzao mwaka huu, majira kama haya, mwakani majira kama haya, wawe na watoto kwa jina la Yesu.
Mungu nakushukuru kwa maana wewe unaweza. Tunaendelea tena na ombi letu la mwisho kwenye ombi la kanisa la Tanzania. Tutaenda mbele za Bwana, tutaomba Mungu atuonyeshe kama kanisa hazina zilizoandaliwa kwa ajili ya kutuendelezea ufalme wa Mungu.
Rakababa rokos rema mama rokoboko
Tutaenda kumwambia Bwana atuonyeshe hazina. Ziko hazina mbalimbali ambazo zimewekwa akiba, zile zilizofichwa gizani.
makaba rakababa rema rema mako
Mungu akazifunue kwa kanisa la Tanzania, akazifunue kwa watumishi wake, akazifunue kwa watu waliookoka.
robo ma
Baba azifunue ili tukazione na zikaweze kuendeleza ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwenye Isaya 45:2 na 3, anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana Mungu niliyekuita kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Taenda mbele za Bwana, tutaomba Mungu atuonyeshe zile hazina zilizofichwa gizani ambazo zimekusudiwa kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu. Mtu yoyote wa Mungu ambaye anaokoka, mtu yoyote wa Mungu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, anapofanikiwa kupitia hazina mbalimbali, hazina hizo zinaendeleza ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nenda mbele za Bwana, omba Bwana afichue, atusaidie kuziona zile hazina ili tuweze kuendeleza ufalme wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kusogea mbele za kiti chako cha enzi tukijua ya kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe.
Rima karaba.
Tunaliitia jina lako mfalme wa falme na Bwana wa Bwana.
Ori
Tukushukuru kwa ajili ya neno lako Bwana, maana ni wewe ulisema Bwana utakwenda mbele yetu na kupasawazisha mahali palipo paruza.
shakara. Ora mashaka.
Umesema utavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma.
Ori sakababa. Ora shaka.
Nami nakuja mbele zako Jehova, oh, nikikuomba mfalme, zile hazina ambazo ulisema Bwana utatupa, zile hazina za gizani, zile hazina zilizofichwa gizani, e Bwana, zile mali zilizofichwa mahali pa siri, yamkini zimefichwa na adui Ibilisi ili kusababisha ufalme wa Mungu usiendelee.
Ora Arianere. Kababa mami. Ori mashaka. Ori masaka. Ora shaka.
Baba, nakusihi sasa utupe macho ya rohoni ili tuweze kuona zile hazina zilizofichwa.
Ore shakara mama. Ulisema Bwana utatupa hazina za giza zilizofichwa Bwana mahali pa siri Bwana.
E Bwana, fungua mioyo yetu, fungua macho yetu Bwana, tuweze kuona zile hazina zilizofichwa. Nenda mbele za Bwana, omba, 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 omba.
Kababa kasekeri.
Kumbuka hakuna ombi linalopotea mbele za Bwana.
Oh, unajua Bwana una macho, una uwezo Bwana wa kutupa Baba hazina zilizofichwa.
Kumbuka hakuna ombi lisilojibiwa na Baba. Mwambie Bwana, zile hazina zilizofichwa kwa ajili yangu mimi kama kanisa, kwa ajili yako e Bwana, kwa ajili ya ufalme wako, mwambie Bwana zifunue.
Mungu wa mbinguni, wewe unajua hata kitu tunachopaswa kufanya Baba kwa mwaka huu.
Ramandelebo zeketayanda reketa ramandelebo zandarama yeke ramandelebo zeketayanda rebo seketeremondorobo zanda rekerinda ramasekerebo ramandelebo zandarama rika ramandelebo zeke ramandelebo zeketayanda rekoto yodorobo sekerinda rama yeke ramandelebo zeketeremondorobo yeka ramandelebo zandarama yekatarina ramaseketerebo yenda ramasekerebo sana.
Oh, Rababa sanda Rababo saka mandere mekisha Rababa bako Rama mandere mekisha Rababa bako rimiki Rama kandere mekishoko Rababa bako zanda makandere mekishaka Roseki babako Rama kondere meki Rama kasiri moko Rama kandere mekishaka Roseki bimako Riba babaka Riba koroboko Rama kandere meki Rama saka baba Roko nararamaka Roko roboboko Raka mamaka Reka babako miki Rama kasi zimoko Rima kandere meki shaka Roko babako Rama kandere meki shaka Roria kabama mama Raka babako Shaka rabakosa Rima kandaramaka Roko sekere mama Rianaremeki Rakaba baba Rimaka.
Zile hazina za gizani, zile hazina zilizofichwa, zile hazina za gizani, katika jina la Yesu Baba ukazifunue kwetu Bwana. Baba ukazifunue kwetu, zikafichuliwe kwa ajili ya kuendeleza ufalme wako, kwa ajili ya kanisa lako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba nakusihi ukafunue hizo hazina Bwana, ukafunue hizo hazina zilizoandaliwa kwa ajili ya kuendeleza ufalme. Baba Mfalme mtakatifu, ukafunue hizo hazina zitakazosababishwa Bwana ramanderebo neno lako kuhubiriwa ulimwenguni. Baba ukafunue hizo hazina Jehova zitakazosababisha Bwana mtakatifu watu wako Bwana ambao wamefungwa na vifungo mbalimbali, ramanderebo, waweze kufunguliwa Bwana kupitia hizo hazina Bwana, waweze kufikiwa na Injili kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, tufungulie hazina zilizofichwa mahali pa siri. Baba, ninajua una nguvu Bwana ya kutupa hazina zilizofichwa mahali pa siri. Makandiri maka roko sekera baba. Baba, tupe hazina zilizofichwa mahali pa siri.
Wengine Bwana wameamua kuishi maisha ya dhambi kwa sababu ya umaskini.
Mungu, katika jina la Yesu, tupatie Bwana zile hazina Bwana zilizofichwa mahali pa siri.
Baba fungua hizo hazina, hizo hazina zitakazosababisha watu Bwana kukurudia wewe na kutembea katika kusudi.
Mungu, katika jina la Yesu, patie Baba hazina zilizofichwa Bwana zitakazotusaidia e Mungu.
Hizo hazina Bwana ambazo mfalme kanisa lako Bwana litainuliwa juu kiuchumi juu ya vilima vyote, ili watu waje makundi makundi wakiendea Bwana mlima wako ambao ni kanisa lako, ambapo Bwana rimandelebo hazina hizo zitakapofichuliwa Bwana, ufalme wako utajengwa.
Rakosekiri maka makorebeberi rabakama maka rakoseki mama rabababababa ramakanderimiki rakoserimiki. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi e Mungu, patie hazina Bwana zilizofichwa mahali pa siri.
Inakuomba e Bwana, rimandelebosa randa ramasekerebo, fichua hizo hazina Bwana, fichua hizo hazina Bwana, hazina zilizofichwa gizani Bwana.
Mungu, maana pasipo wewe Bwana sisi hatuwezi e Bwana. Katika jina la Yesu. Rakabakoziri ramamamaka rimakanderimikishaka rabababababa rababababasanda.
Karamandelebo seketayanda karamandelebo zeketarama rikanda ramasekerebo shandarama, fichua hizo hazina e mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, ulimsaidia Ibrahimu akamwona yule kondoo, ulimsaidia Baba Ibrahimu akamwona kondoo.
Wakati utaenda kuingia ombi lingine, tena kuomba kwa ajili ya kanisa letu la CRC, tena kuingia ombi lingine na tena kuomba kwa ajili ya kanisa letu la CRC.
Tusaidie Baba katika jina la Yesu. Rakabakashaka rakabakosendere makara makarere rokosendere maka makoseke babake rekaseke baba mama imakoro babaka rama raba baba karaba.
Nitaongoza pia maombi haya ya kanisa la CRC, na tutaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa letu la CRC. Na ombi la kwanza tena kumwambia Baba afungue hazina
Baba, katika moseke
ya mbinguni juu ya kila mradi wa CRC, na anyeshe mvua za baraka ya fedha na mali katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 ya mstari wa 12, anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa. Hebu nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya kanisa la CRC, mwambie Bwana atufungulie hazina za mbinguni ili kila mradi wa CRC, maana amesema atanyesha mvua zake kwa wakati. Kila ambalo ni mradi wa CRC ambao unahitaji fedha ya aina yoyote kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu, akanyesha hizo mvua kwa CRC kwa wakati. Hakutakuwa na kukopa, bali CRC itakopesha. Nenda mbele za Bwana, maana hilo neno lake. Baba, katika jina la Yesu, inasogea mbele za kiti chako cha enzi tena wakati huu. Inakushukuru kwa ajili ya kanisa la CRC, madhabahu yako Bwana ambao umeipanda kwa wakati huu Jehova, na nyakati ambazo Bwana umetuitia kwa ajili ya kuendeleza ufalme wako Jehova. Asante Bwana kwa ajili ya nyakati hizi. Asante Bwana kwa ajili ya madhabahu yako. Asante Bwana mtakatifu kwa ajili ya maono haya mfalme, ambayo ni maono ya kufikia maelfu kwa kuwarejesha katika ufalme wako Jehova. Ninakushukuru Bwana kwa wale ambao tayari wamefikiwa Bwana kupitia maono haya. Baba, nakuja mbele zako mfalme, inajua ni kupitia program mbalimbali na Mungu, kupitia mfalme miradi mbalimbali ambayo tumekuwa nayo kama kanisa la CRC. Watu hao Bwana wameweza kufikiwa, wengine ni katika miradi mbalimbali ya ibada tulizokuwa nazo, wengine ni katika miradi ya ujenzi, wengine ni katika miradi Jehova ya injili na zile yale Mungu au baba yangu matukio mbalimbali kama praise and worship Bwana Mungu au baba yangu, kama mfalme mtakatifu operation mbalimbali za kushurutisha Mungu ile mikutano ya injili ambayo yote hiyo Bwana inahitaji fedha ili kuweza kufikia watu.
Baba, katika jina la Yesu, tunaendelea kwa yako Bwana, katika jina la Yesu.
Oh, rikanda la maseke riana la maseke rikanda la maseke lebo. Ulisema e Bwana mfalme katika Kumbukumbu la Torati 28:12 ya kwamba utatufunulia hazina, hazina yako nzuri Jehova, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi kwa wakati wake e Bwana, na kubariki kazi za mikono yetu Baba, katika jina la Yesu.
Ya Mungu zako zilindi
Inaomba ukafunue hizo hazina, ukafunue hizo hazina wakati huu, ukafunue hizo hazina mwaka huu, mwaka wa Mungu matendo makuu katika jina la Yesu Kristo.
katika jina seki wa Bwana, tunatamani kuona utakuja
Matendo yako makuu Jehova yanahitaji kupelekwa Jehova, yanahitaji mfalme fedha ili kufikia Bwana mtakatifu.
kwa jina lako ya bebebe Yesu, endelea kusimama nasi,
Mungu una mikakati mbalimbali na mipango mbalimbali ya kanisa ya kufikia roho za watu Bwana na kuendeleza ufalme wako.
kudhihirisha
Inaomba Bwana mtakatifu ukafunue hazina, ukafunue hazina Bwana kwenye kila mradi Jehova, kwenye kila mradi Jehova ambao Bwana umekusudia kupelekea ufalme wako kuendelezwa kwa kupitia kanisa la CRC katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Bwana, ufungulie hazina Bwana jina la Yesu, ili Bwana kila kitu ambacho tunahitaji kukifanya Bwana kikafanikiwe Mungu, jina la Yesu.
Baba, fungua hizo hazina Baba, tufunulie e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ulisema Bwana tutakopesha mataifa mengi wala hatutakopa Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba, utatuzi wa masuala na mambo mbalimbali na changamoto za dunia yanahitaji fedha e Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Inaomba Bwana uachilie Bwana fedha, uachilie mkono wa fedha katika kanisa la CRC na maono ya CRC Bwana, ukafunue zile hazina, ukatufunulie zile hazina Bwana zitakazosababisha Bwana kusababisha suluhisho kwa dunia hii katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, funua hizo hazina, funua hizo hazina e Bwana, funua hizo hazina e Bwana, funua hizo hazina. Nyesha Bwana mvua za baraka, mvua za baraka za fedha na mali katika miradi na kazi mbalimbali za CRC e Bwana, katika jina la Yesu, ili Bwana ufalme wako uweze kujengwa mfalme. Karamandelebo yeketaramakoria rekenaramakoria rikataramandelebo yeketaramakoria. Achilia Bwana baraka zako, fungua Bwana mtakatifu malango yako, fungua madirisha yako ya mbinguni, ukatunyeshe kwa baraka zako, ukatunyeshe kwa baraka zako za mali na fedha kwa ajili ya kuendeleza ufalme wako katika jina la Yesu. Tuweze kusaidia jamii zinazotuzunguka, Tuweze kusaidia Bwana serikali yetu, tuweze kusaidia watu mbalimbali wenye mahitaji Bwana katika mitaa na maeneo Bwana mtakatifu ambapo makanisa ya CRC ulimwenguni yamepandwa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakurudishia sifa na utukufu na heshima, kwa maana hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tena ombi la pili, tena kuendelea tukiendelea kuomba kwa ajili ya kanisa letu la CRC. Neno la Mungu lasema kwenye Efeso ile sura ya 6 na mstari wa 16 hadi 19, anasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambayo ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kufumbua kinywa changu, ili nilihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya wahubiri wageni, waimbaji, walimu, watumishi wengine waalikwa, ili waweze kupewa neema na ufunuo na upako wakati wanapokuwa wakija katika hili kanisa, ili waweze kufikia lengo la Mungu kwa kanisa la CRC, waweze kufikia lengo la Mungu, waweze kufikia neno la Mungu. Omba kwa ajili ya wahubiri, omba kwa ajili ya wachungaji wetu, omba kwa ajili ya watumishi mbalimbali ambao watasimama katika madhabahu hii. Omba kwa ajili ya wale ambao wataalikwa kwenye makongamano, kwenye ibada mbalimbali watakaosimama. Omba kwa ajili ya waimbaji ambao watasimama katika madhabahu hii, ili Bwana aweze kuwapa neno, aweze kuwapa neno na ufunuo na upako, waweze kulifikisha lile neno kwa sawa sawa na lile kusudi la Mungu kuelekea madhabahu ya CRC. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunasogea mbele za madhabahu yako Mfalme, tukiliitia jina lako Mfalme, kwa ajili Mfalme ya madhabahu hii Jehova. Inajua Mfalme madhabahu yako inahitaji watu, wale watu ambao wanaitumikia hii madhabahu. Baba Mfalme mtakatifu, inakushukuru kwa neema ambayo Bwana umetujalia kama madhabahu hii kuwa na watumishi mbalimbali waliojaa neno lako Jehova, kuwa na watumishi mbalimbali waliojaa na kweli yako Mfalme, waliojaa na mzigo wa kuipeleka injili yako na kuendeleza ufalme wako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi ambaye Bwana amejaa neno lako. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya wale watumishi mbalimbali ambao umekuwa ukiwatuma katika madhabahu hii, ambao Bwana umeweka neno lako la wakati katika mioyo yao. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wale waimbaji ambao Bwana umewapanda katika madhabahu hii, wale ambao tunawaalika na wale ambao Bwana umewapanda katika madhabahu hii. Baba, nakutukuza kwa sababu Bwana wewe ni Mungu uliyewaita watumishi wako ukawaweka ili Bwana mtakatifu kusudi lako liweze kutumia kupitia madhabahu hii. Nami nakuja mbele zako Mfalme, nikiwaleta mbele zako na kuwainua watumishi wako kama ambavyo Bwana mtakatifu mtumishi wako Paulo alisema, Jehova Mfalme mtakatifu, oh rimanarama, aweze kuombewa Bwana ili aweze kupata usemi na kufungua kinywa chake kuhubiri injili yako kwa ujasiri. Nasi tunawaleta watumishi wako hao Jehova katika jina la Yesu Kristo, tukiomba Bwana ukawape usemi ili waweze kuhubiri Mungu injili yako kwa ujasiri, ukaweke vinywa vyao, oh ufunua neno lako ndani ya mioyo yao Bwana, ukaweke ujasiri, ukaweke ufunuo na siri ya neno lako Jehova, ili waweze kupata kuhubiri injili yako kwa ujasiri. Lakini sio tu ufunuo Bwana, upako wako, upako unaweza kusababisha ile neno likatoka kwa nguvu, ili Bwana likasababisha matokeo na yale matunda ambayo Bwana ulikusudia neno hilo. Inaomba Bwana kwa ajili ya watumishi wako katika jina la Yesu, weka boldness Bwana ndani ya mioyo ya waimbaji, weka boldness Bwana ndani ya mioyo ya wahubiri waalikwa, weka boldness Bwana ndani ya mioyo Jehova ya wale watumishi wako wachungaji na mitume na manabii ambao Bwana umewapanda katika mfalme madhabahu hii katika jina la Yesu, ili waweze kuhubiri neno lako kwa ujasiri, neno lako la wakati Bwana. Roho Mtakatifu atamia mioyo ya watumishi wako hawa Baba, ukajidhihirishe, ukaonekane e Bwana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukaonekane Jehova, sababisha neno la Mungu linalotoka Katika vinywa vya watumishi wako kupitia madhabahu hii, likawe na nguvu yako Bwana, litakayosababisha matokeo ya greater, greater, greater works kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mtukuze Bwana, liadhimishe jina lake, maana yeye ni Mungu mwaminifu, maana yeye ni Mungu mtakatifu, maana hakuna aliye kama yeye. Tunakutukuza mfalme wa falme, tunakupa sifa Mungu mwenye nguvu, tunaliadhimisha jina lako Baba wa rehema. Asante kwa sababu Bwana umetenda. Sifa na utukufu na heshima vina wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Basi wakati huu tunaenda kuingia maombi ya binafsi, na leo tunakwenda kuomba kwa ajili ya ishu ya uchumi, lakini ni ruhusu niongoze maombi haya ambayo yako kwenye kitabu chetu, lakini leo tutaenda kushiriki. Sitafundisha leo, lakini nataka leo tuombe, au tutakapokuwa tunakunywa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, tutakwenda kuzungumzia juu ya uchumi wetu. Lakini nataka tusome Danieli mlango wa kwanza ule mstari wa 3, anasema mfalme akamwambia Ashpenazi, huyu Ashpenazi alikuwa mkuu wa matowashi, awalete baadhi ya wana wa Israeli na uzao wa kifalme, uzao wa kifalme, uzao wa kifalme, uzao wa kifalme. Na sasa nataka uone hapa, anasema alete wana wa Israeli uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Nataka tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Hata kama huna mtoto, endelea kuwaomba in advance, kwa sababu moja kitu ambacho nilifanya hata kabla sijaoa nilikuwa ninaombea watoto wangu. Kwa hiyo unaweza omba kwa ajili ya watoto wako, lakini tuombe watoto wetu wawe ni uzao wa kifalme na kiungwana. Unajua maana ya uzao wa kifalme na kiungwana? Manake wasitawaliwe bali wawe watawala, wasihukumiwe au wasizidiwe na mambo ya dunia hii, bali Mungu asimame kuwatetea. Kwa nataka twende mbele za Mungu tuombe watoto wetu wawe uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana. Nenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu Jehova, tunakutukuza Mfalme, tunakuabudu, tunakuheshimu. Asante kwa sababu ya fursa hii ya kipekee ambayo Mungu umetuletea tena mbele zako. Baba, asante kwa sababu ya yale yote ambayo tumeendelea kuomba. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Mfalme, tunakuheshimu katika jina la Yesu. Ni uzao wa kifalme. Baba Mungu, ulisema watafutia watoto ambao ni uzao wa kifalme, maana yake wanaotoka kwenye lineage Bwana Baba ya kifalme, Baba ambao walikuwa ni wakina ukoo wa Yuda, lakini na uzao wa kiungwana Baba, katika jina la Yesu, ambao ninaamini walikuwa ndio wenye familia ya Lawi au Mungu wa mbinguni ya Yusufu. Tunachotamani yeye Mungu katika jina la Yesu Baba, tunajua ya kwamba sisi connection yetu na Wayahudi Baba iko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba neno lako linatuambia ili baraka hizi ziweze kuwafikia mataifa yote katika Kristo Yesu. Tunajua kabisa katika jina la Yesu sisi ni uzao pia Bwana wa kifalme na wa kikuhani, wa kiungwana. Ndivyo ambavyo ulituambia Bwana kitabu cha Ufunuo. Baba, tunaposogea na kitabu cha Petro kwanza ule mlango Bwana wa pili mfalme wa 9 na mstari wa 9. Baba, kwa tunaposimama mbele yako tunajua kabisa kwamba ni kitu ambacho kinawezekana. Tunajua kabisa kwamba tungeweza Baba kuacha kama ilivyo, lakini ulisema kwamba tuombe na utatupa ili furaha yetu ikapate kwa timilifu. Kwa kitabu cha Yohana 16 ule mstari wa 23 na 24 ulisema hata sasa tujaomba tuombe ili utupe furaha yetu ikapate kwa timilifu. Kwa hiyo tunapokusogea mbele yako katika jina la Yesu tunaomba ee Mungu ukapate kusimama katika jina la Yesu, ukaonekane ee Mungu, onekana kwa namna ambayo sio ya kawaida, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nyosha mkono wako ee Bwana, ukageuze uzao wetu usiwe uzao wa machozi, Kwa maana ya kwamba utakaotutoa machozi, lakini ukawe ni uzao ambao Mungu nguvu yako itaonekana, nguvu yako itaonekana. Ukawe ni uzao ambao jina lako litatukuzwa, ukawe ni uzao ambao ufalme wako utainuliwa katika jina la Kristo Yesu. Kama kuna kitu tunaomba, Bwana, simama mfalme wa wafalme, ukaonekane ukitufanya Baba kuwa uzao wa kifalme. Baba, watoto wetu wawe uzao wa kifalme, wape neema hiyo. Ninajua tayari umekwisha ahidi, ninajua tayari umekwisha sema Baba, tungeweza kukaa bila kuomba, lakini Mungu, katika jina la Yesu, hata kama ulimwambia Timotheo au ulimwambia Musa ya kwamba Mungu ataongoza taifa la Israeli, lakini bado Bwana alikazana kwenye maombi, nasi tunakazana kwenye maombi. Watoto wetu hawatatajwa kwenye listi ya watu wa kawaida. Watoto wetu tunawaombea wakatajwe Bwana kwenye listi ya watu ambao wataacha alama kubwa, watakaosababisha alama kubwa katika nchi hii, katika mkoa huu, katika mkoa huu na katika Afrika hii na dunia hii, kwa jina la Yesu Kristo. Wasaidie watoto wetu waweze kuwa Baba ni uzao wa kifalme na kiungwana, kwa jina la Yesu. Wapake mafuta hayo, maana ulisema tukiomba mkate unatupa mkate, tukiomba samaki unatupa samaki. Nasi tunaomba watoto wetu, e Bwana, wafanye Baba kuwa uzao wa kifalme, uwe uzao Baba wa kiungwana, kwa jina la Yesu Kristo. Rakaboseki Baba, wasiwahi kutajwa Bwana kwenye watu wa kawaida, wasiwahi kutajwa Bwana kwa watu Bwana ambao Baba hawataacha rekodi. Baba, tunakataa kila ila za mwovu shetani za kuwa misuse hao watoto wetu, tunaangusha. Kama kuna makundi aina yoyote yaliyoinuka kuwazunguka au yaliyokuwa yamepangwa kuwazunguka huko baadaye, tunayaangusha in advance, tunayaharibu hayo makundi katika jina la Yesu, maana wewe ni mwaminifu. Pokea Baba sifa na shukrani. Raba kosheke mama. Na sasa nataka uchukue kadi yako, ile kadi yako ya maombi. Chukua kadi yako ya maombi, na ukiweza simama pale ulipo, nitakuongoza maombi machache hapa mbele, alafu baada ya pano tutakwenda kuomba mbele za Mungu. Raka bako sekeriana roko sheke ba mama rabo seke ba mama makasekizi mako rako seke ba mama. Chukua kadi yako ya maombi, chukua kadi yako ya maombi. Nilisema kwamba ni muhimu sana ubebe kadi yako ya maombi, na kesho nitakuwa naombea watu wenye kadi, watu wenye kadi. Wala sio na kadi nitawaombea kwa wale ambao nawekea mikono. Tamani, kwa sababu mimi sio nayejibu, anayejibu ni Mungu. Anayejibu mahitaji yetu ni Mungu. Yeye ndo anaweza kujibu mahitaji yetu. Na prophetic instructions, zile maelekezo ya kinabii yanapotoka kwenye madhabahu, ni vizuri kila mmoja uweze kupata nafasi ya kuweza kuyazingatia. Haleluya, haleluya. Nyanyua kadi yako juu, sema Bwana Yesu. Nataka nisikie sauti yako. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, inaileta kadi yangu hii mbele za uso wako. Inaileta kadi yangu hii mbele za uso wako. Ninakusihi katika jina la Yesu, hii kadi yangu inayo mahitaji mbalimbali, inayo mahitaji mbalimbali. Nami siku hii ya leo, siku ya 20, inapoleta mahitaji yangu haya, ninakuomba katika jina la Yesu ukaonekane Bwana kwenye mahitaji haya katika jina la Yesu. Ulisema katika neno lako, tutakusudia neno na hilo neno litathibitika. Tutakusudia neno na hilo neno litathibitika. Ulisema kwa kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 4 ule mstari wa 6, ulisema katika neno lako katika jina la Yesu ya kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba na haja zetu zijulikane mbele zako. Ee Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele ya kiti chako cha enzi. Tunaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, ukakumbuke mahitaji yangu, maana nimekutumikia ndani ya siku hizi 20. Nimeendelea kusimama, nimeomba kwa ajili ya mabara mbalimbali, nimeomba kwa ajili ya bara la Ulaya, nimeomba kwa ajili ya bara la Asia, Nimeomba kwa ajili ya bara la Amerika, Amerika Kaskazini. Nimeomba kwa ajili ya bara la Amerika Kusini. Nimeomba kwa ajili ya Australia, bara la Australia. Nimeomba kwa ajili ya bara la Afrika. Baba, katika jina la Yesu, ninaamini katika jina la Yesu, hayo mabara yote ni mali yako, nami nimesimama kuyaombea. Baba, nimesimama pia Bwana kuomba kwa ajili ya zile nchi mbalimbali Baba, kuanzia Afghanistan, zile nchi za kwanza nilipoanza kuziombea mpaka leo Bwana, nilipokuwa naomba Bwana kwa ajili ya Arabu United Emirates pamoja na Vietnam. Baba, nimesimama kwa uaminifu kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kuomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Baba, ulisema katika neno lako ya kwamba kila anayekutumikia utamheshimu. Nami ninasimama jioni ya leo, nimejitoa Bwana, nimefunga na kuomba Baba, nimejidhabihu Baba mbele za uso wako Baba. Ninaamini katika jina la Yesu. Baba, ulisema kila anayekutumikia Baba utamheshimu. Nami ninaleta mahitaji yangu haya, ninayaweka katika madhabahu yako, ninaomba ukakutane nayo, ukakutane nayo, ukakutane nayo kwa jina la Yesu. Sasa endelea kwenda mbele za Mungu, endelea kuomba kwa ajili ya mahitaji hayo, na mimi nikiendelea kukuombea Baba katika jina la Yesu, mahitaji mbalimbali ambayo Baba tumeyaweka mikononi mwako. Wewe ni Mungu ambaye Baba unayajua Baba mahitaji mbalimbali ambayo Baba watoto wako wameyaleta, tunayaweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu, wewe uliye Bwana wa majeshi, wewe ambaye Baba una uwezo, wewe ambaye Baba unatawala, hakuna jambo la kushinda, hakuna jambo la kushinda. Rakosiki baba bo makande limekesi kizi rako baba baba bo. Baba, wewe ni Mungu ambaye Baba unaweza, hakika hakuna mwingine kama wewe. Simama katika jina la Yesu. Onekana e Mungu, onekana Kristo, onekana Kristo, onekana Mfalme. Kama kuna kitu ninaomba, jidhihirishe kwa nguvu zako, jidhihirishe kwa upako wako, jidhihirishe kwa uwezo wako, jidhihirishe kwa utukufu wako Baba, katika jina la Yesu. Simama Bwana Mungu, kakutane na mahitaji haya Baba, mahitaji ya watoto wako, mahitaji ya watoto wako. Wewe ni Mungu uliyesema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Kwenye kitabu cha Luka ule mlango Bwana wa 18 ule mstari wa kwanza, Baba ulisema Mungu that we should pray without ceasing. The Bible says in the book of Luke chapter 18 verse 8 verse 1, you said that we should pray always. We should pray, Father, in all season. Rabakosheki mamando, Ramakasendere masezi. Also you have said in your word, Father, in the book of James chapter 5 verse 16, Jehovah, the righteous prayer is available and powerful. You have said also in the book of Philippians chapter 4 verse 6, Jehovah, that Father God, we should, Father God, oh, you should, our request should be known. Father, in the name of Jesus, Rama Mama Seke, Rama Mama Mama, we should not worry for anything, but everything, Father, in prayer and supplication and thanksgiving. Father, and that, Father God, our request should be known before you. As we stand here before you, Jehovah, we commit everything unto your hand. We are praying in the name of Jesus that your power will be sufficient to see us through every particular item that, Father, we have written in our prayer card. Father, continue to remember them in the mighty name of Jesus. I pray, Father God, those people that, Father God, they have dropped, Father God, their prayer request, Father, into the prayer box. Father, in the name of Jesus, continue, Father God, to meet, Father, all their requests. Continue to see them through in the name of Jesus. Continue, Father God, to surprise them with the answers. Father, amaze them, Father God, with a breakthrough in the mighty name of Jesus. Let your hand, the mightiest end of you, be upon them, Jehovah. See them through, Jehovah. Father, bless them, Father, with the miracle jobs.
I bless them, Father God, with the wonderful relations in the name of Jesus. Continue, Father, to see them through. Let them, Father, experience your power in the mighty name of Jesus. How I pray, Jehovah, for their financial breakthrough in the mighty name of Jesus. Because, Father, we have invested for about 20 days. Father, we have been praying for Asia and also, Father, for different continents, all the 6 continents in the world. Father, we have prayed for them. We have also prayed, Father God, all countries so far. Well, those countries lies in the 10 to 40 window. Father, we want to believe that, Father God, you are about to continue to release more power, Father, to save them. But as you continue to save them, Father, you said that, Father, whoever is going to serve you, you are going to, Father, honor them. Father, honor your people, because they have sacrificed their time, they have sacrificed their food, they have sacrificed, their, Father God, the opportunities to come over here, Father, to pray for the spread of the gospel. Father, honor them, Father God. Cover them by your honor and favor. In the mighty name of Jesus. Father, we want to thank you. Glory be to you forever. We worship you. Father, we thank you. Rama Kasaka. Emne na mbele za Mungu, ombi mojawapo ni omba kwa ajili ya siku ya kesho. Omba kwa ajili ya siku ya kesho. Acha neema ya Mungu ikaonekane siku ya kesho. Kumbuka, anayetenda sio Pastor Jesse. Kinachotenda ni neema ya Mungu ambayo inakuwa juu ya sisi watumishi wake. Kwa hiyo nenda mwambie Mungu akapate kuonekana, Mungu akapate kujidhihirisha, akapate kututumia ili siku ya kesho Mungu akakutane na haja za watoto wa Mungu. Nena mbele za Mungu kwa ajili ya kuombea siku ya kesho. Kutakuwa na matukio mbalimbali, kutakuwa na sadaka ya Shilo, tutakuwa na uimbaji, tutakuwa na maombi kipekee, maombi ya kupata ambukizo la neema zinazopatikana kwenye hii madhabahu, neema mbalimbali. Nitakwambia kesho, wakati kesho nitakapokuwa ninafundisha namna au jinsi ya kupata ambukizo la neema inayotoka kwenye madhabahu. Ninataka nikwambie utajifunza vitu ambavyo pengine hujawahi kuviona katika Biblia. Lakini baada ya pale ninataka tuombe Mungu ya kwamba wingu la maombi likawe ni kubwa, watu wakabebe hizo neema, ili mwaka huu mzima kusiwahi kutajwa kitu chochote ambacho ni kinyume na zile neema zinazopatikana kwenye madhabahu hii na zinazopatikana kwa wale watu ambao na watumishi ambao tumejiunganisha nao. Nena mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa ajili ya siku ya kesho. Baba, tunajua tumeomba kwa ajili ya vitu mbalimbali, lakini tunaomba kwa ajili ya siku ya kesho. Tunaomba juu ya mahudhurio. Baba, ukafanye Baba siku ya kesho kukawepo na mahudhurio mazuri. Neema ya Mungu ikaonekane siku ya kesho katika jina la Kristo Yesu. Utukufu wa Mungu ukaonekane, nguvu ya Mungu ikaonekane, pako Roho Mtakatifu ukaonekane kwa jina la Yesu. Baba, tunachoomba ni wingu lako Baba likapae kutufunika, nguvu za Mungu zikapae kutufunika, baraka za kimungu zikapae kutufunika, yale yote ambayo shetani alikuwa ameyakusudia yakasambaratike, yakaharibike, yakabomolewe katika jina la Yesu. Ile mikakati ya kichawi, ile mikakati ya kiagenti wa shetani, chochote kilichokuwa kimepandwa, iwe ni ndani ya kanisa au nje ya kanisa, chochote kilichokuwa kimetengenezwa kwenye nyumba za waumini na nyumba za marafiki, ndugu na jamaa na majirani ambao walikuwa wamekusudia kuja kwenye ibada kesho, chochote cha kishetani au mipango yote ambayo adui alikuwa ameipanga, tunaiharibu na kuiteketeza, tunaivunja katika jina la Yesu, tunailipua kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaibomosha na kuichoma moto katika jina la Yesu Kristo. Na sasa Bwana, tunaomba radi yako ya mbinguni, moto na radi, upako ukashuka kama moto na radi, ukasambaratishe wale wote ambao wanapambana na destiny za watu wa Mungu na destiny za watu waliopaswa kuja kesho. Tunaangusha mikakati yao yote, tunaipiga giza na utelezi, tunaipiga giza na utelezi. Kama kuna ile mikakati ilikuwa imepangwa kule kuzimu au kule baharini au kwenye anga au njia panda au kwenye makaburi, Baba, kwenye mabonde au makutano ya barabara au kwenye masoko na makusanyiko mbalimbali, kama kuna roho ya aina yoyote, iwe ni kwa njia ya zawadi au vyakula au vinywaji, chochote kilichotendeka ili kuwafunga watu wa Mungu, badala ya kuona new down, badala ya kuona Baba Mungu ambukizo la baraka za kimungu, wanajaribu kuwafinyilia chini na kuwakatisha tamaa. Tunawakomboa katika jina la Yesu, tunawakomboa, tunakomboa miili yao na nafsi na roho zao. Ile shauku ya ibada Baba kuanzia saa hii ikaongezeke ndani yao kupita kawaida kwa jina la Yesu. Baba, tunaombea ibada ya kesho, acha nguvu yako ikaonekane, pako wako ukaonekane, mahudhurio yako yawe mazuri, pako wako ukajidhihirishe Baba, upako usio wa kawaida Baba. Tutakapokuwa Bwana sisi watumishi wako, tutakaposimama kwenye madhabahu hii, tutakapokuwa tunasimama kutoa matamko ya kimungu na ya kinabii, acha watoto wako wakaone nguvu ya Mungu, wakazione baraka za kimungu. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, kila lilokuwa limeshindikana kwenye maisha yao likawezekane baada ya kesho Bwana. Hatamia Baba ibada hiyo, hatamia kuanzia usiku, kuanzia saa hii na kuendelea. Tunachotamani Baba ikawe ni siku ya kihistoria Baba, miujiza, ishara na maajabu ikaonekane kwa jina la Yesu. Orabababosha rimakase kizimaka rababababosaka mama, maana ni wewe tu Bwana, ni wewe ambaye tunakutegemea Mungu, hatuna mwingine ambaye tunamtegemea. Ni wewe ambaye Baba tunakutegemea, na neema yako Bwana, na ile neema ambayo inapatikana Baba kwa mentors wetu Baba, kwa jina la Yesu ikafanye kazi ya Mungu Baba katika madhabahu hii, watu wakakutane na haja Baba, na wale malaika uliowaagiza kuhudumu pamoja nasi kesho Baba, tunawakaribisha katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunasalimisha ibada yote mikononi mwako, tunajisalimisha na sisi wote tulioko hapa, wale wote ambao ni wageni, majirani, ndugu, marafiki na wale waumini na watu wote ambao watakuwepo siku ya kesho, tunaomba nguvu yako ikaendelee kuwa pamoja nasi Baba. Asante. Anza kumshukuru Mungu, chukua sadaka yako ukiendelea kumwambia Mungu asante. Baba tunakushukuru Baba, tunasema asante Baba, tunaombea Bwana Baba hizi mbegu tunazozitoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunapotoa mbegu hizi Baba, tunachotamani Mungu ukakutane na haja zetu kwa ajili ya kile ambacho unataka tukitoa kesho. Na lakini Bwana, kama kuna maelekezo mengine yoyote usiache kusema nasi Bwana, tuelekeze, maana tunatamani hilo wingu ambalo unaenda kuliachilia kesho Baba, hilo wingu katika jina la Yesu lisiwe wingu la kawaida Baba, likawe ni wingu ambalo utaonekana Mfalme. Baba, tunakupenda, tunakuabudu. Wakati tunapotoa Bwana sadaka hizi Bwana, ziridhie Baba, zitakabali, zitakase Bwana, zipokee kwa damu ya Yesu, zipokee kwa damu ya Yesu, zipokee kwa damu ya Yesu. Baba, tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Hakuna yeyote ambaye amenyosha mkono wake Baba atakayebaki kama alivyo. Bariki wale ambao wanatuangalia kwa social media, bariki wale ambao watakuja na kuungana nasi kesho. Tunawabariki Baba popote walipo. Acha neema yako ikaendelee kuwa pamoja nasi, nguvu yako na upako wako ukaendelee kuwa pamoja nasi Baba. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi naomba usimame pale ulipo, simama pale ulipo. Wakati huo utakwenda kutoa sadaka. Asante kwa wale ambao walikuwa wamejumuika nasi kwa njia ya maombi haya. Leo hatutakuwa na mafundisho. Mafundisho yataendelea kesho na zile siku zingine. Hallelujah. Thank you Jesus.